Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walaalayaal, Ilaah asaa mahad iyo shukri iskale. Allihii koonkan ina keenay muslimnimada inagu manaystaa mahad iyo shukri iskale. Oo ummadaas kale inaga soo duway oo muslimnimada inagu manaystay. Alxamdulillaah, alxamdulillaah calaa nicmati lislaam. Walaalayaal, maanta hortiinaan taagannahay, waxaan hortiina u taagannahay waa dadkii aan tabaruca aan u aruurinaynay, waa dad mu'alafatulquluuba, waa dadkii xaqi u lahaa in la caawiyo. Walaalayaal, dadkaasaan doonaynaa in afur loo gado. 200 oo qoys ayaan soo xisaabnay. Labadii boqol oo qoys ayaan rabnaa qoys kastaba in loo gado raashin 15,000 ah. 15,000 kun hal qoys raashinkoodu waa. Marka walaalayaal, raashinkaasaa idinka rabnaa. Ramadaanka wuu soo dhowaaday, taariikh sibtiga soo socda laga yaabo in afka la xirto. Walaalayaal, waxaan doonaynaa sadaqadaas inaad soo dedejisaan oo Ilaah dartiisa ula baxdaan, sababtoo ah muddo 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood meelahaasaa ka soo haray. Maalmahaasaan doonaynaa inaan wixii lacaga soo baxay raashin aan ku gadno, dadkii loo wada qoondeeyo, qoys kastaba qiyaastiisa loo geeyo. Marka walaalayaal, raashinkaasaa idinka rabnaa. Ilaaha dartiisa ula bixi jirteen, haddana Ilaaha dartiisa ula baxa. Waa sadaqa oo ku soconaysa. Dadka aad arkaysid oo mu'alafatul quluub, dad agoomaa ku jira, xataa dad yataamaa ku jira, oo rasuulku wuxuu yidhi dadka qofkii agoon koriya ama agoon wax siiya, asaga iyo asagii rasuulka jannada isla gelayaan. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa sadaqadaas inaan la soo baxno, Ilaah dartiisa ula baxno, dadkaas aan afurinno. Waa waqtigii aakhiradeen aan u shaqaysan laheen, waa waqtigii thawaab fara badan aan raadin laheen, waa waqtigii sadaqooyinka aan bixin laheen, walaalaheena aan u bixin laheen, waalidiinteena aan u bixin laheen, nafteena aan u horumarsan laheen. Walaalayaal, sadaqadaasaan doonaynaa inaad bixisaan oo Ilaah dartiisa ula bixisaan. Maalin maanta ka dhib badan ayaa u baxsan doonaa, Ilaah hortiis aan wax geysano. Walaalayaal, dadkan waa dad mu'alafatul quluub, waa dadkiin xaq u lahaa in la caawiyo. Bal wax allaale wixii aanu heli karin Ilaah dartiisa ula baxno. Maalin maanta ka dhib badan u baxsan doonaa. Wixii aad la baxdaan hoos akhristaan Allah idinka dhigo, wixii aad la hartaanna Allah idin barakeeyo, cimrigiina Allah ha barakeeyo, xoolihiina Allah ha barakeeyo, awlaadiina Allah ha barakeeyo, waalidiinta hadday nool hadday dhinteen Allah u naxariisto, muslimiinta kuwa buka Allah ha caafiyo, kuwa caafimaad qaba Allah u ziyaadiyo. Baaraka Allahu fiikum aan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, xooladaas yaraa idinka sugaynaa, waa idinka war sugaynaa walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumerudi tena Waislamu kuwakumbusha, manake siku zimebaki chache sana tuingie katika mfungo wa Ramadhani. Tuko Shabani, tarehe za mwisho mwisho tunaelekea Ramadhani. So Waislamu, namna tulivyokuwa tumeeleza, tuko na wanafunzi 200 ambao ni family 200 ambao zinahitaji futari kwa ajili ya Allah. So Waislamu tukaweka mpango angalau tupate rationing ambayo itakuwa ni package nzuri ambayo imepakiwa vizuri ambayo itachukua shilingi 15,000 pesa ya Kenya. So Waislamu, ilikuwa ni ombi ambao tunaomba kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wana uwezo, wanaweza wakatoa kwa ajili ya kuwalisha Waislamu wenzao na wakaweza kufunga kwa wepesi na wakaweza kuendelea na maisha yao kwa wepesi. So Waislamu, inshallah kwa ajili ya Allah tunaomba nusra hii kwa ajili ya Allah. Muislamu una uwezo, huna uwezo, basi mfikishie ndugu yako naye amfikishie ndugu yake mwingine. Hivyo kwa hivyo tutasaidiana. Kwa hiyo na wale ambao hawana uwezo wa kutoa famili moja 15,000, unaweza ukatoa 1,000, unaweza ukatoa 2,000, unaweza ukatoa 500, unaweza ukatoa shilingi 50. Yote hii tukikusanya itasaidia katika kusukuma gurudumu ya hii mwezi wa Ramadhani na tuweze kufunga kwa wepesi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahim, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Siku nyingine tumefika katika viwanja hivi, lengo na makusudio makubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mimi wananiita Salim, sijui wanakuitaje.
Mimi wananiita Philip.
Philip, Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Asante. Wekelea swali kwa meza Philip.
Mbona umbwa ikiingia kwa msikiti inachapwa? Inachapwa.
Mbona umbwa ikiingia kwa msikiti inachapwa?
Inachapwa, yani inanyoroshwa viboko.
Inapata kichapo. Inanyoroshwa.
Asante. Sijapata, ila umbwa ikiingia kwa msikiti inafukuzwa. Manake haifai kukaa pale kwa msikiti, inafukuzwa.
Sasa yule anachapa anafanya kwa
Mimi nasikia eti wanasema eti sasa nitakuchapa kama umbwa yenye imeingia kwa msikiti. Sasa ninashindwa. Umbwa ikiingia kwa msikiti inachapwa.
Sijaona hiyo kichapo, ila umbwa, mbuzi, nini ikiingia kwa msikiti inafukuzwa. Inafukuzwa, inaondolewa kwa msikiti.
sababu inachapwa.
Manake inachafua na umbwa iko na najis mingi, so haifai kukaa pale kwa msikiti. Sawa eh? Hivi nyinyi umbwa akiingia kanisani mnakaa tu naye mnamaliza ibada?
Sisi tunaifukuza.
Ala, na sisi ikiingia inafukuzwa. Unaona, kwa sababu ile ni sehemu watu wanaenda kumcha Mwenyezi Mungu. Hata kuku akiingia anafukuzwa, hata mbuzi akiingia anafukuzwa, kwa sababu ile ni sehemu ya kwenda kumwabudu Mungu, sio sehemu ya wanyama kwenda kukaa pale ndani. Msikitini ni nyumba ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Mimi swali yangu ni hiyo.
3:2 kitabu cha Wafilipi.
Wafilipi, Biblia.
3:2 angalia.
Hii mambo ya Wafilipi 3:2 nasema.
Wafilipi wa Efeso.
Wafilipi.
Niangalie 3:2.
Ni Wafilipi.
Sikie hii mambo ya umbwa.
Sio wa Efeso, ni Wafilipi.
Wafilipi 3:2, angalie hii mambo ya umbwa. Sikiza hata Biblia namna inavyosema kuhusiana na umbwa. Najua nyie ni pale ambao mjajua tu. Nasemaje?
Angalia. Jihadharini na maumbwa,
Jihadharini na maumbwa.
jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tahara tumwabuduo Mungu kwa roho.
Asante. Asante. Unasikia watu wanaomwabudu Mungu wanaelezwa wajihadhari
Na umbwa.
Na umbwa
na umbwa. Ndio unaona tunajihadhari na umbwa, tunamfukuza, tunamtoa kwa msikiti, kwa sababu msikiti ni sehemu ya aina gani?
ndio tunamtoa kwa msikiti.
72:18 Qur'an.
72 18 Qur'an.
Labda hujaijua msikiti ni nyumba ya aina gani? 72:18 sio nyumba ya kawaida hivi hivi, hapana. Sikiza, ni nyumba ya aina gani? 72:18 Qur'an.
Angalia. Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika misikiti yote, unasikia, misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. So wewe ukiona msikiti unajua ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, na nyumba ya Mwenyezi Mungu inafaa kuwa safi. So tukiona mnyama yote akiingia tunamuondoa, anatoka pale.
Si kumchapa.
Hakuna mahali umeambiwa lazima umchape. Kwani kufukuza mnyama lazima umchape?
Mimi
Ukimwambia toka atatoka tu. Wanyama ukimwambia tu toka atatoka pale.
nasikia tu wanasema eti umbwa ikiingia inachapwa. Sasa hapo ni kufukuza tu.
Ni kufukuza. Na kama uko na kijiti unaweza gonga kidogo ndio iondoke.
Sio kuchapa ati umpige mawe upige nini,
Lakini ati ile unakusudia ati ulete ati mbwa akiingia ati unachapa mpaka mnaua ama mnamvunja miguu, hiyo hakuna.
hiyo ni makosa.
Maanake ule ni mnyama, na wanyama katika Uislamu wana haki zao. Mbona mdhulumu ule mnyama? Unanipata vizuri? Haijaruhusiwa tu uchape mbwa mpaka umuue, hakuna kitu kama hiyo, hapana. Ni unamfukuza anatoka pale.
Angalia Biblia sasa.
Hiyo ndio swali yangu.
Swali
Hiyo ndio swali yake. Na wewe umesema ni dini gani hivi?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Mbona ulichagua ukawa Mkristo?
Ni dini yangu sasa hiyo.
Yaani Ukristo ndio dini yako. Ndio ulichaguaje? Yaani ilifika kiwango gani mpaka wewe ukapendelea ukachagua Ukristo? Mbona usiwe Sinto, usiwe dini nyingine, ulichagua Ukristo? Kwani Ukristo iko na faida gani ama ni nzuri na nini haswa? Ndio nataka utuambie ubora wa Ukristo ni nini, ndio wewe mwenyewe ukachagua Ukristo usichague zingine.
Ni pale tu wanaenda hiyo nini kanisa.
Umepata nani wakienda?
Nipata mama anaenda hiyo kanisa.
So wewe umefuata tu ile wazazi uliowapata wakienda. Na wewe unashiriki kanisa gani?
SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church, ambao makao makuu iko hapa Michigan, America. Asante sana. 279 Qur'ani. Pole sana.
270. Pole.
270 nasema.
Yeye anasema tu alipata wazazi akafuata tu. Sasa kuna hatari ya kufuata wazazi. Sikiza kwanza Qur'ani inasemaje. Siwafuate kila kitu hivi hivi. Kwanza hususan mambo ya imani lazima uangalie sana hiyo dini ambayo wazazi wako ni ya ukweli, ndio uwafuate, sio unafuata tu moja kwa moja. Hapana. Sikiza inasemaje.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu,
Sisi tunakueleza ufuate aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ambao ni Uislamu.
husema bali tutafata yale tuliyowakuta naye baba zetu.
Usema watu wengi wanasema sisi tumepata nao baba zetu katika hii dini, na ndio wewe umesema ulipata wazazi wako.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafata tu.
Je? Sasa unaulizwa kama wazazi wako walikuwa hawajui ndio wakawa Wakristo, wewe utaendelea kuwa Mkristo na usajua Ukristo sio dini ya Mungu, Uislamu ndio dini ya Mungu? Usajua saa hii Ukristo sio dini ya Mungu, dini ya Mungu ni Uislamu peke yake. Sasa wewe utaendelea kufuata mambo ambayo ulipata nao wazazi yako na wazazi yako hawakuwa wanajua.
Na wewe umejua
Sasa imeandikwa eti yaani
Uislamu ndio dini
heshimu nini wazazi wako
wazazi.
Kuheshimu wazazi unaheshimu, lakini Yesu anasemaje kuhusu wazazi? 10:36 kitabu cha Mathayo.
Ya Mathayo.
Yesu anazungumza kuhusu wazazi. Sikiza anasemaje?
ndio miaka yako iongezeke.
Naye sikiza Yesu anasemaje?
Haya, sikiza, sikiza.
Wala heshima lazima utawapatia.
Kwani wazazi wako wakienda motoni utaenda?
Hata ukiwa Muislamu lazima utapatia wazazi wako heshima. Sikiza inasemaje?
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Yesu anasema usidhani ya kuwa amekuja kuleta amani duniani. Kwa nini?
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Asante. Bali upanga.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Yesu anasema amekuja kumfitini mtu na baba ya.
Papaye
Malizia.
na binti na mamaye, na mkwe na mkwewe mtu, na adui za mtu,
Asante. Asante. Hebu angalia hiyo Biblia vizuri. Na adui za mtu
na adui za mtu ni yule wa nyumbani mwake.
ni wale wa nyumbani mwake. Na wale wa nyumbani mwako ni baba na nani?
na mama.
Na ndio unaambiwa ni adui zako. Kwa nini? Kwa sababu leo wewe unakataa kufuata ukweli, ufuate wazazi.
Wazazi
So wazazi wakienda motoni na wewe mnatumbukia motoni.
Kwa hivyo Uislamu ndio dini ya nini?
ya ukweli.
Ya ukweli.
Qur'ani 3:19. Unajua hatutaki kuandika na mate wakati wino huko. 3:19 inasemaje kuhusiana na Uislamu?
3:19 inasema, angalia babu
19. 3:19 Qur'ani inasemaje?
3 aya 19. Angalia hapo. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi, dini ya ukweli. Yaani bila wasiwasi, hakuna mambo ya paukwa pakawa ama wewe nafuata tu wazazi, hapana. Kitabu chenyewe kinakueleza dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Na ukitafuta dini nyingine ambayo si ya Uislamu, Mungu anasema hakubali, na wewe utaenda motoni. Qur'ani 3:85. Yaani Uislamu umejiweka wazi, hakuna mambo ya kuongezwa. Angalia Qur'ani.
Nafikiri shuleni ulikuwa. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake, naye akhira
asante. Na wewe siku ya mwisho,
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
yaani ukikataa Uislamu, siku ya Kiyama, siku ya mwisho utakuwa katika watu wa motoni. Maanake watu ambao wamepata hasara. Watu waliopata hasara ni wale wataambiwa waingie motoni. Watu waliopata faida ni wale wataambiwa ingieni paradise, yani ingieni janna, yani ingieni peponi. Hao ndio watakuwa wamepata faida. Lakini wale wamepata hasara wataambiwa waingie motoni. Sasa wewe uchague, unataka kwenda motoni ama unataka kwenda paradise?
Nataka kwenda paradise
Sasa kama unataka kwenda paradise, Mungu anasemaje 5:3 Qur'an?
5 aya ya 3 inasema tu.
Mbona vitu wepesi kama wewe unataka kwenda paradise? Sikiza Mungu anasemaje?
Kuingia paradiso ni rahisi sana bana. 5 aya ya 3. Leo nimekukamilisheni dini yenu
Yaani Mungu anatueleza vizuri, Uislamu umekamilika, hakuna mtu kuongeza wala kupunguza. Yaani Uislamu umekamilika.
na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Asante. Na Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini ye.
yetu.
Sasa ili uingie peponi ni uwe Muislamu.
Kwa sababu Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Sasa wewe ukitafuta dini nyingine, alafu hii Uislamu Mungu anasemaje? Qur'ani 2:138. Yaani kitu ambayo Mungu ameshamalizana kabisa, saweka kila kitu iko katika bahari yake.
Angalia 38 inasema
Qur'ani 2:138.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Uislamu, asante. Ala, Mungu ndiye amepamba Uislamu, kisha Mungu anatuambia kuweni na nyinyi Waislamu. Sasa mimi nikaamua nikawa Muislamu, nikafuata amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ndio umebaki, na wewe inatakana uwe nani?
Muislamu.
Muislamu kwa kupenda kwako, kwa sababu hakuna mtu anayelazimishwa, kwa sababu motoni iko na peponi iko. Ni wewe uchague, mimi nataka kumfuata mambo ya Mungu niingie paradise, au nataka nifuate njia ya Ibilisi niende motoni. Na Mungu ametufanyia wepesi, hajatuwekea uzito katika Uislamu. So usipokuwa Muislamu ni mbele ni hasara, na hatutaki upate hasara, nataka upate faida. Faida ni gani? Ya kuingia peponi, kuingia janna.
Je, sasa Ukristo uko na hasara gani?
Ukristo uko na hasara kwa sababu hasara moja ndio hii 15:18 wa Korinto wa kwanza, teremka pole pole.
Mambo ni ya Korinto 15:18 inasema
Uko na hasara, wewe unadhani mambo ya mchezo? 15:18. Hai, Ukristo wewe sikiza habari.
15 aya 18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Ala, kumbe wewe ukienda ulale ukiwa Mkristo tayari umefanyaje?
Umepotea.
Malizia chini.
Kwa faida ya wengine. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kwa nini?
Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini, tu maskini kuliko watu wote.
Ala, kumbe kama wewe maisha yako yote umetumaini kwa Yesu, wewe ni maskini kuliko watu wote.
Watu wote.
Sasa wewe kuwa Muislamu uokoe nafsi yako na moto wa Jahannam kwa kupenda kwako.
Na sio maskini ya hapa duniani, kwa maskini ya kule mbele, siku ya mwisho huna kitu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sio maskini ile ya pesa, hapana. Ni umaskini ya kwamba huna thawabu, yaani huna kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati watu wanaletwa mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe itakuwa huna kitu. Kwa nini? Ulikataa kufuata dini aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, ambayo dini aliyopendelea wanadamu wawe ni dini ya Uislamu, na wewe ukakataa. Swali lingine?
Ani hiyo tu.
Asante sana. Mimi na maswali mawili kwako kabla uende. Muhammad unamjua?
Muhammad ya simjui.
Umujui? Subhanallah, yani wewe ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Muhammad humjui. Sikiza, huyu Muhammad ni nani na anahusianaje na wewe yani? Wewe anakuhusu namna gani?
Mimi namsikia tu lakini simjui.
Wewe unamsikia tu lakini asante, sikiza leo utamjua.
Simjui.
48:29 Qur'an, angalau amjue Muhammad kwa leo.
48 aya 29 Qur'ani nasema.
29 Qur'an. Nasemaje?
Angalia babu 48 ndio hiyo.
29 Qur'ani. Pole pole ndio aelewe.
Mos ndio hiyo. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ala, kumbe Muhammad tunaambiwa ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wewe anakuhusu namna gani? Qur'ani 7:158. Sikiza habari sasa hizo.
758 inasema,
Pole pole tu sikiza hizo habari tena kwa umakini mno. Sije ukasikiza kwa ujuujuu, wewe sikiza kwa umakini. Huyu ndiye mtume ametumwa kwa ajili yako na kwa ajili ya kila mwanadamu. Sikiza habari inasema.
sema ewe Nabii Muhammad,
Sema sallallahu alaihi wasallam.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu. Kumbe huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu wa.
Watu wote.
21.
Unamjua Yesu?
Yesu namjua.
Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mungu anazaa?
Anaenda maternity Mungu kweli?
Mungu anazaa.
Hey.
Kati ya Mungu na Mariamu aliyezaa nani?
Mariamu.
So Mungu ni nani? Mariamu ndio Mungu? Ala, kati ya Mungu na Mariamu nani aliyezaa?
Mariamu.
Ala, na Mungu hazaa?
Mungu hazai.
Kama Mungu hazai maanake hana mtoto.
Hana mtoto.
So huyu mtoto aliyezaliwa ni wa Maria?
Ni wa Mariamu.
Sijui kama unanipata vizuri. Mungu hazai. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi kazi yake ni muumbaji, lakini sio mzazi wa kuzaa. Wewe na mimi na yule mwingine, sisi ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu ni muumbaji, si mzazi wa kuzaa. Anayezaa ni sisi binadamu na wanyama na inzi na ng'ombe, mbuzi, yani hizi viumbe alivyoviumba Mwenyezi Mungu ndio vinazaa, lakini sio yeye ati anazaa. Yeye anasema kun fayakun, anapotaka jambo huliambia liwe likawa. Qur'ani 3:45.
Hivyo asai.
Sikiza, huyu Yesu ni mtoto wa nani? Wewe unakimbilia ati Mungu ana mtoto anazaa? Subhanallah.
Ni dhambi kubwa sana.
Sikiza habari.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika.
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tulitokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
So tunaambiwa Mariamu anaambiwa atazaa mtoto bila ya mwanaume, mbali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kumwambia huyu Mariamu azae, Mariamu akazaa pasina kuingiliwa. Sawa?
Yeah.
Lakini akizaa mtoto anaambiwa huyu mtoto utamuita Masihi Isa mwana wa Mariamu, kwa sababu ni kiumbe cha Mungu, si mtoto wa Mungu. Sasa nyinyi mkabadilisha mkasema ni mtoto wa Mungu badala mseme ni kiumbe cha Mungu, kwa sababu Mungu anaumba anavyotaka, lakini Mungu hazai, anayezaa ni kiumbe.
Hivyo Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ya
Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani 4:171.
71.
Hamna haja ya kuongea na
471 inasema, angalia hapo.
bwana, vitu viko wazi. Yaani hivi wewe uko na watoto watatu na Mungu awe na mtoto mmoja, wewe uone utakuwa umemzidi?
Hawa na
Mungu ni muumbaji wa kila kitu, si mzazi. Sikiza vitu.
enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msije mkapindukia mipaka katika dini yenu,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
wala msiongee kuhusu Mwenyezi Mungu isipokuwa maneno ya ukweli.
ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe
Na ni kiu aliyefanyaje?
Ni kiumbe
aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu, na alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine
Roho yako ilitoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Na roho ya Yesu tunaambiwa pia ilitoka wapi?
kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Hata roho ya shetani imetoka wapi?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kila kitu kimetoka kwa Mungu.
Roho zote zimetoka kwa Mungu,
Roho zote zimetoka kwa Mungu. Iwe ni roho ya shetani, iwe ni roho ya jini mbaya, iwe ni roho ya jini mzuri, imetoka kwa Mungu.
ya ng'ombe
Iwe ni roho ya inzi, iwe ni roho ya zizimizi, iwe ni roho ya kila kitu, imetoka kwa Mungu, kwa sababu kila kitu originated ya kila kitu kimetoka kwa Mungu. Hakuna kitu kina exist ambacho hakijatoka kwa Mungu. Hii mchanga mpaka leo hakuna mtu anaweza kupa material iliyotumika kutengeneza mchanga. Hata wanasayansi wa gani watakuambia kuna type of soil ambao ni nyingi, watakuambia kuna loam soil, kuna nini, kuna clay soil, kuna nini, lakini material iliyotengeneza hii soil hawajui, kwa sababu hizo siri ziko naye Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu atakwambia material iliyotengeneza maji. Maji imetengenezwa na material gani? Hakuna, watakwambia tu kuna vapor, sijui inachukua.
yanabubujika tu.
Hiyo ni process ambayo inachukua kutoka chini inapeleka, inabeka wingu, inanyesha. Lakini waulize original iliyotengeneza maji ni material gani? Hawana. Anayejua ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu alitumia neno lake kusema kun fayakun. Kuja kwa binadamu. Binadamu wanasayansi wamejaribu kumfanyia utafiti wakashangaa. Kwanza binadamu hii macho wamepatiwa, hakuna kamera ambayo iko na uwezo wa kuona kama macho ya binadamu. Unaelewa vizuri? Alafu hakuna memory card ambao wanasayansi ama nani wanaotengeneza wana teknolojia au kompyuta wamejaribu kutengeneza kama akili ya binadamu.
Manake megabyte ambazo Mungu aliweka katika akili za binadamu, anaweka mambo yote. Kwa mfano wewe, inawezekana wakati uko miaka 15 hivi kuna kijana, ama miaka 7 kuna kijana mlikuwa mnasoma naye shule. Leo ukipatana naye na uko mzee, akili ianze kupiga akwambie tulikuwa tunasoma shule hii.
Kiwa mzee ukipatana
Hiyo akili inarudi nyuma, unakumbuka na unaweza mpatia mpaka kisa mlifanya wakati mlikuwa hiyo nini, utamwambia tulienda tukachuna sijui maembe kwa fulani, si tulikuwa naye.
anakumbuka yule alikuwa na huyu fulani,
Sasa mtaanza kucheka. Yaani hiyo akili unarudisha. Kompyuta ukirudisha inapata virus. Yaani Mungu ameumba binadamu tofauti sana.
lakini binadamu hakuna virus.
Bara vizuri eh?
Hiyo tu. Sina swali lingine.
Una swali lingine? Na ungependa pia kujiunga kuwa Muislamu ni free.
Hiyo nitafikiria tu.
Oh, utafikiria Qur'ani 2:256. Sikiza Qur'ani inasemaje?
Qur'ani 2:256 inasema
256. Wewe utafikiria. Na lau ungejua zile neema Mungu amekupa.
Allah
Unajua wewe huwezi jua kama ni neema umepewa. Leo umetoka kwako ukatembea ukaja hapa reli. Kutembea na miguu ni neema kubwa sana.
ni neema kubwa sana Mungu amekupatia.
Na wanadamu hawajui neema mpaka iondolewe kwao. Leo ukipata accident, hatukuombei upate. Nasema kwa mfano, mtu akipata accident, aguzwe spinal cord, ashindwe kuondoka hapo, ati anatembea na wheelchair, ndio anajuanga kumbe nilikuwa na neema. Yaani nilikuwa nikitoka kwa nyumba natembea mahali ninavyotaka na miguu yangu. Lakini leo ukipata hiyo ulemavu hauwezi kutoka mahali huko. So ni neema uko nayo, lakini huwezi kujua wakati ambao uko nayo, mpaka ikiondolewa ndio utajua ulikuwa juu ya neema. Leo kuona na macho watu wanaona ni kitu ya kawaida. Mtu anaamka asubuhi anaoga tu macho, hata hashukuru Mungu, anaona ni kitu ya kawaida. Kuona na macho si kitu ya kawaida. Kuna watu wanapotea macho wakiwa watu wazima, na ukipotea macho ndio utajua kumbe macho ilikuwa ni neema, kwa sababu itakuwa unashikwa mkono, lazima upelekwe chooni, lazima upelekwe sijui wapi, wakati ulikuwa unajipeleka wewe mwenyewe. Sio lazima mnamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi neema alizowapa. Alafu Mungu anasemaje? Kile tu kitu anataka kutoka kwako wewe binadamu ni kumwabudu peke yake. Hataki riziki kutoka kwako, kwa sababu wewe utaliza Mungu nini? Utamuliza nini Mungu yani? Utampa nini hiyo Mungu ati wakati mali zote ni zake, dhahabu nini, kila kitu ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu anataka umfanyie ibada. Sikiza habari Qur'ani 2:256.
Hakuna
Aha.
kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Asante.
Uongofu umekwisha pambanuka na upotovu.
Hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini. So ni wewe ukiamua kwa uamuzi wako tayari, njoo usilimu. Ukiamua wewe mwenyewe, sawa? So karibu sana.
Hiari yako.
Hakuna membership card ya 500 na hakuna kukuweka kwa maji. Sasa hii kuna kibaridi, ukiwekwa kwa maji unaweza pata limunia, ukienda kupigwa shindano 5 ya kutoa hiyo baridi, sawa? So ni maneno tu utasema bila kuwekwa kwa maji, sawa? So karibu sana katika Uislamu. Nafasi. Kwa majina wananiitanga Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Shikanga. Shikanga.
Shikanga.
Shikanga.
Yeah, exactly.
Asante sana. Mimi Muislamu.
Na mimi Mkristo.
Oh, wewe Mkristo. Asante. Wekelea swali tulisikie.
Ukiingia kwa Bible Methali 27, tukianzia penyewe
27 penyewe maanake moja. 27 moja Mithali.
Methali. Tunaenda kwa methali eh?
Methali,
27 moja.
kuanzia penyewe
Methali.
27 moja Mithali.
Methali 27:1.
Moja.
Haya, hata tena kwa methali niko naye methali.
Mithali 27 moja.
Na hiyo upepo inakuja na kisulisuli.
Pole pole tu. 27 moja Mithali anataka.
27:1.
Tena anasema uanze penyewe, maanake uanze moja.
Wenyewe
Umeipata eh? Hebu muonyeshe ndio aone kabisa pia na macho yake.
usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui atakayozaliwa na siku moja.
Asante. Asante. Asante.
Mpaka wapi?
nasoma tu mpaka 3.
Niendelee mpaka 3 eh?
Yeah,
Mwingine na akusifu, wala si kinywa chako mwenyewe, mtu mgeni wala si mdomo yako wewe.
Asante. Asante. Asante.
3.
Jiwe ni nzito na mchanga hulemea, lakini ghadhabu ya mpumbavu ni nzito kuliko hivyo vyote viwili.
Asante.
Hapo tu, hapo tu. Sasa swali yangu, jiwe ni nzito, mchanga ni mzigo.
Kukasirishwa na maneno ya mtu mkumbavu ni mazito kuliko hivyo vyote viwili. Ina maana gani kwa Quran?
Hiyo sijaona maana yake kwa Qur'ani kwa sababu iko kwa Biblia.
Haujaona maana yake kwa Biblia. So kwa Quran haiko.
Labda wewe tueleze.
Eh.
Iko kwa Qur'ani, sijaipata mahali inaongea hivyo.
Oh.
Qur'ani kitabu cha kupatiana watu mawaidha, tena ni mawaidha mazuri.
Aya, okay, ni sawa. Mimi ndakuexplainia hapo kidogo.
Sasa hii inamaanisha gani? Wewe ndio ungetueleza alafu ndio uinjike swali yako.
The mostly nimekuwa nikiwafuatilia mara kwa mara, si hapa peke yake ama si mahali pengine, hata mpaka online. But the mostly Mungu Yesu mnasema ni mtumwe. But sasa okay,
Sio sisi.
Sisi hatusemi, ni vitabu zinasema.
ni vitabu ndio zinasema.
Usituweke, ni Biblia ndio inasema.
Biblia inasema, sio sisi.
Ni sawa.
Na ukitaka nakupa saa hii 17:3 Yohana.
Sisi hatusemi, ni Biblia inasema.
Sisi hatusemi, sisi ile kitu tunafanya tunanukuu, tunasoma mahali ambapo palipoandikwa 17. Yesu ndio inasema yeye ni mtume, sio mimi, hapana.
Aya 3 kitabu cha Yohana inasema. Baba, ukisema mnasema unataka kutufunga na hatusemangi sisi, ni Biblia inasema.
Sikiza vizuri. 17:3 baba.
17 aya 3 inasema. Kama tunasema Wakristo wangeleta fujo,
17:3.
angalia hapo. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Basi Yesu ni mtume wa Mungu, katumwa.
Sisi tunasema.
Sasa labda utuambie hii Biblia ilikosea, sisi hatutakuwa na wasiwasi.
Haikukosea,
Okay.
Oh, kumbe imesema ukweli.
bali imesema ukweli.
Sasa usitusingizie.
Aya, ni sawa.
Haya.
Ndakujibu hapo. Wakati popote unaenda kutafuta kazi ni lazima utapitia, utaanza na supervisor, chairman mpaka ufike kwa boss. Sasa sisi kwa maombi zetu kama sisi wa Kristo, the first tunapitia kwa Yesu ndio tufike kwa Mungu.
Oh.
Maana hadi hata ukienda mahali popote ni lazima utaingia kwa malaika ndio utoke kwa malaika ndio uende uone Mwenyezi Mungu.
Ni kulingana na nyinyi.
Imani yako hiyo ndio imani potofu hiyo.
So imani kama hiyo sisi hatuna, kwa sababu hiyo itakuwa ni imani potovu, kwa sababu kuna wakati Yesu alikuwa kwa bahari, Yesu akalala, akaja kuamshwa na wanafunzi wake. Sasa kama mtu alikuwa anaomba kupitia Yesu wakati Yesu amelala, atamsikia namna gani?
Amelala afikisha
Sisi alhamdulillah tunajipeleka mbele ya Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mungu direct. Sisi hatupitii kwa yeyote katika kumuomba Mungu, tunaenda direct kwa Mungu. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tunapoomba Mungu tunajipeleka direct. Sikiza anasemaje 17:3 kitabu cha 17:110 Qur'ani.
Ndugu yangu, ati Mungu wako na supervisor na office messenger.
17:110 Qur'ani. Unajua sasa hiyo so
Sasa unajua sisi tunaomba kupitia
Oh,
kulingana na nyinyi, wewe
si tunaomba kupitia
hiyo biashara hakuna kwa Mungu.
umeniambia wewe mnapitia kwa Yesu na pia malaika wana deliver ndio ifike.
Ndio ifike
Yes, unaona hiyo inaweza enda malaika labda wakaitupilia mbali mkakosa.
process nyingi.
Sisi tunajipeleka direct kwa mwenyewe.
Ni process nyingi.
Sasa nyinyi hakuna shida, ni sawasawa tumeenda kwa kampuni, wewe unapita kwa anaitwa manager, supervisor, unapita kwa supervisor ndio uende kwa manager ndio ufike kwa mwenyewe.
Ama supervisor
yeah.
Lakini mimi naenda direct kwa mwenyewe.
direct kwa mwajiriwa,
So mimi tunamalizana mwenyewe mapema. Wewe tangu wewe habari yako ifike, yangu ilifika kitambo.
tunaenda kwa mwajiri kitambo kwa mwajiri.
Na unaweza enda wewe mkakosana na supervisor, story yako ikarushwa kando, lakini mimi naenda direct kwa mwenyewe ambaye ni Mwenyezi Mungu. Sikiza tunaambiwaje 17:110.
Haya, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu tena direct, hatupiti kwa Muhammad, hatupiti kwa Musa, hatupiti kwa yote, tunajipeleka direct.
Direct.
17 hiyo hiyo 22. Tena Mungu anatuambia tusimshirikishe na chochote. Tunapomuomba yeye ndiye ametuumba, mbona tena tupitie kwa mwingine ndio tufike kwa aliyetuumba? Wakati sisi tukifa tunarudi kwake aliyetuumba, haturudi kwa mwingine. Sasa mbona tupitie kwa mwingine ndio tutatuliwe matatizo yetu?
Sasa
Sisi tunajipeleka direct. Hata nikumalizie.
Ngoja umaliziwe.
So poleni sana, ndio unaona maombi yenu labda ijibiki.
Ay, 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 ay.
Safiri
Inaenda process ndefu bwana.
17.
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kunusuru.
Asante. Aha. Asante.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu.
Na Mungu amekataza usiabudu yoyote wala kumuomba yoyote wala kumtegemea yoyote isipokuwa yeye peke yake. So mimi nikipata matatizo naenda direct kwa Mungu, namwambia Mwenyezi Mungu niko na kadha wa kadha wa kadha, basi Mungu ananitimizia.
Lakini we kwanza upite kwa huyu, uende kwa malaika, sijui uende kwa nani, ili ifike, si imechelewa.
Niulize aje? Acha niulize aje. For example, nisitumie for example, acha nitumie direct. Okay. Kwanza si tunajua Mwenyezi Yesu aliumbwa ama alizaliwa kwa ajili ya sisi na akamwaga damu kwa ajili ya kutuondolea sisi dhambi. Lazima ama tuna uwezo wa kumuomba ili aweze kutuhurumia na sisi tusikuje tukapata hiyo madhara.
Hey.
Kwanza usinipeleke mbio, nataka tuende polepole kwanza.
Unaomba Yesu
Wewe umesema Yesu alikufa akawaondolea nini?
dhambi.
Mizigo
Mizigo ambao ni
ni dhambi.
dhambi. So wewe sahi tuko na wewe hapa hauna dhambi.
Sina dhambi.
Oh!
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8.
1:8.
Waraka wa kwanza wa Yohana, tuulize Biblia. Kama huyu anasema hana dhambi, Biblia inasemaje kama huyu hana dhambi? Wewe hata sijui unafanya nini duniani.
Waraka wa Yohana.
Kama huna dhambi si ungekuwa usaenda peponi? 1:8, waraka wa kwanza wa Yohana 1:8.
Wa kwanza 1:8.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8, huyu anasema hana dhambi.
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
Hebu angalia hiyo Biblia.
tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu.
Kumbe ukisikia mtu anasema hana dhambi, anajidanganya mwenye.
Sasa wewe umejidanganya, hujatudanganya, umejidanganya.
Hebu rudia ndio asikie vizuri.
Acha turudie.
Pole pole.
Mwanangu.
Tukisema kwamba hatuna dhambi,
Tukisema ukisikia mtu yote akija akitangazia watu ati yeye hana dhambi,
twajidanganya wenyewe,
ukiona mtu anasema hana dhambi, kwanza anajianza kujidanganya yeye mwenyewe. Pili,
wala kweli haimo mwetu.
kumbe ukisema huna dhambi unajidanganya mwenyewe.
Hapo sijajidanganya, juu mimi niko
Oh, so Biblia ni ya uongo kwa sababu inasema wewe ndio mkweli.
Wewe ndio mkweli
Usiye tulia, mimi nataka niende na wewe pole pole ndio tuelewane.
Tuingie Zaburi.
Tutaingia Zaburi kwanza.
Sawa, acha tuingie hapo, acha tuingie hapo.
Tutaenda Zaburi tumalize moja, tukienda nyingine. Sitaki tuende mbio. Hii Biblia ya kweli ya urongo?
Ya kweli
Asante. Biblia imesema mtu akisema hana dhambi anajidanganya
mwenyewe
mwenyewe na ukweli haiko ndani ya.
ndani yako haipatikani ukweli ndani yako.
ndani mwangu.
Na ndio unaona kanisani ukimaliza kutoa sadaka, mchungaji anasimama anasema na kila mtu atauchukua nini?
Kila mtu mzigo wake.
Sasa mzigo ni wewe.
Ati mzigo ni wewe.
Si ni wewe. Si mzigo ni wewe.
Wala unajua
Mzigo itakuwaje ni wewe? Mzigo sio wewe, mzigo ni mzigo wa dhambi.
mzigo wake, mzigo wa dhambi
Oh.
Ndio nasikia na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku hiyo itakapokuja.
wewe inakuja
So wewe utabeba mzigo wako mwenyewe. Sasa Yesu akubebei mzigo.
akubebee mzigo yote,
Sawa?
utakufa na yako.
Umeelewa?
Umeelewa?
Tena Biblia inasemaje? Ujue mzigo ni mingi. Biblia inasemaje? Walawi 21:16.
Mambo ya Walawi 11:26 inasema
Manake Biblia inatenga watu wengine pia. 21:16 Walawi. Sikiza.
21 16.
16 Walawi. Walawi.
Babu. Kisha Bwana akanena na Musa
Kisha Mungu akanena na Musa na akamwambia huyu Musa, nena na Haruni,
na kumwambia, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yote
mtu awaye yote
wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema, aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Bwana wake.
Mtu yeyote ambaye ako na kilema, Biblia inasema asikaribie kusongeza chakula
Ya Musa.
ya Mungu, sio ya Musa.
Ya Mungu wake.
Maana yake asiingie patakatifu.
Tumeambia chakula cha Mungu, Mungu wake.
So mtu yeyote ambaye ako na kilema katika Ukristo anaambiwa asiende katika patakatifu.
Patakatifu.
So ukiona mtu ako na kilema ameenda kanisani, ujue kanisani si patakatifu.
Mahali ni patakatifu, maana
Sasa name rudia ndio usikie.
hapo ni mahali patakatifu
Wewe ngoja.
Pole pole, ndio nataka tuende pole pole ndio upate pole pole tu, bora hakuna tatizo.
Biblia inasema sio tutapata Biblia.
Rudia na umalizie chini ya juu.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni umwambie mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusogeza chakula cha Mungu wake.
Aha. Hey. Aha. Hey. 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 Aha. Teremka.
Kwa kuwa mtu awaye yote aliye na kilema
Aha. Hey. Aha. Aha.
hata karibia mtu kipofu au kiwete
Aha. Hey. Imeanza na kipofu tena kiwete.
au mtu aliye na pua iliyoharibika pasuka pasuka, au aliye na kito
Hey. Aha. Yaani pua yake imeharibika. Aha. Hey. Aha.
kilichozidi
Hey. Yaani ukisikia ana kitu kilichozidi katika mwili wake, maana yake ako na vidole sita, unaona?
vimpasavyo mwili wake, pengine ako na vidole sita
Ama ako sikio yake unapata kuna kitu imemea hapa, maliza.
imemea hapo vimpasavyo mili, au mtu aliyevunjika mguu
Hata mtu akivunjika mguu,
au aliyevunjika mkono
hata ukivunjika mkono.
au aliye
Aha.
kigonjo
Aha.
kijongo
Yaani aliye kijongo, yani jicho moja hivi.
kichwa moja hivi, aliye kijongo au aliye kibeti, au na kibeti sijawahi sikia, au aliye na kilema cha jichoni au aliye na upele au mwenye bubu au aliyevunjika mapumbu, mtu awaye yote wa kizazi cha Haruni kuhani aliye na kilema asikaribie kuisogeza sadaka za Bwana kwa njia ya moto.
Aha. Eh. Aha. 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 Eh. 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 Aha. Aha.
Ana kilema huyo asikaribie asongeze chakula cha Mungu.
Eh. Kumbe wanaambiwa watu wote wana vilema wasijaribu kusongeza chakula cha Mungu.
cha Mungu. Niuliza aje before malizie, kumaanisha kiwete yoyote wakati atakapoingia kwa madhabahu anakosa.
Ni Biblia imesema
Anakosea kulingana na Biblia. Huyo hafai. Ndio unaona Uislamu haujasema kiwete asiingie, tunawaita kiwete, tunaita kipofu, kila mtu tunaita.
vipofu.
Lakini Biblia inasema ukimuona kiwete ama kipofu pale, mwambie kanyaga nje, ndio mpate baraka. Au mtu ana jicho mbaya ana nini, anaambiwa kanyaga nje. Ndio nikakwambia Biblia inabagua watu.
Sasa
Sio mimi nilisema, ni Mungu tena ndio anasema na nini.
mi vile niko hivi siwezi ingia kwa madhabahu,
Wewe hufai, wewe labda tukupeleke msikitini ukamwabudu Mola wako, lakini kwa kanisa inafaa ufukuzwe.
acha nibaki kafiri.
Sasa ukibaki kafiri ndio unaenda motoni kabisa,
Sasa
Sasa afadhali tu acha nibaki kafiri.
ndio utatokota sasa.
si ati ubaki kafiri, hapana.
Eh,
30-30 sura Rum. Hapana, ubaki kafiri, hapana.
eh,
Wewe lazima utakuwa Muislamu tu. Sikiza habari 30-30.
Mungu anaongea wewe.
Yaani Uislamu ndio dini inayopenda watu wote, haiweki watu wengine kando ama nini. Sikiza habari 30-30 Qur'an.
Kama kanisani umeambiwa ni kilema uingii, wewe kuja hapa.
eh.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Ehe. Ndilo.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu.
Asante.
Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Asante.
Hakuna mabadiliko katika maumbile wa viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Hiyo ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Wewe ni maskini tu, hukuwa unajua kama Uislamu ndio dini ya haki, na ndio tukaja tukakufikishia. So tayari unakaribishwa kuwa Muislamu. Tena Mungu anakuambiaje? 302 Qur'an.
302. Basi ukikataa Uislamu sikiza hapo mambo yako.
Uislamu unakaribishwa. Hata ukiwa umevunjika mguu unapelekwa hospitali unapona. Sio kufukuzwa.
Tutakuhudumia.
Hapana.
Ati umevunjika mguu usiende msikitini.
Hapana bana.
Haya.
Unapelekwa. Tusikize inasemaje?
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu. Ehe. Ehe. So Mungu anakuambia usife tu isipokuwa umekuwa nani?
Muislamu.
Muislamu. Sema bismi. Ndio unakuwa Muislamu kwa kupenda kwako. Ulazimishwi. Hamna mambo ya kulazimishana hapa. Kwa kupenda kwako. Uko tayari au bado? Usiwaangalie hawa, kila mtu ataulizwa kwa yale aliyoyachuma mwenyewe. Wewe utaulizwa ya kwako, mimi nitaulizwa ya kwangu. Para vizuri eh?
Kila mtu ataulizwa ya kwake. Nafsi, nafsi, nafsi itajililia yenyewe yale uliyoyachuma, na ndio naambiwa fanya khairati iwe nyingi.
Kwanza itakuwaje kiwete, kipofu, sijui na wenginevyo kukataliwa?
Ni Biblia imesema.
Sasa itabidi
Bado unajua ile kitu linaniumiza sana na najiuliza, ni kuelewa ndio imekuwa shida ama kuunderstand imekuwa
Turudie.
ufanya hivi, hakuna ati kuelewa ndio shida. 21:16 Walawi, andika. Enda chukua Biblia yako, soma, kisha mpelekee mchungaji.
Naenda
Na ukipelekea mchungaji uchunge asiwe ako na zile hasira zake, akwambie roho ananena, roho anatembea hapa, akwambie sijui hiyo ni ya zamani iliondolewa. Pana. Yesu anasema sikuja kuitangua Taurati au manabii, mbali nimekuja kutimiliza. Maana yodi moja wala nukta moja ya Taurati haitaondoka hata yote yatimie. Tena mahali pengine Yesu anawaambia msidhani ya kuwa mimi nitawastaki kwa Baba, yuko anayewastaki ambaye ndiyo Musa.
naye ni Musa. Naye ni Musa.
Na ndio unaona sheria nyingi zimepewa Nabii Musa alayhi salam. Sasa wewe sije ukarukaruka hivyo, pole, lakini karibu kwa Uislamu.
Karibu kwa Uislamu.
Mahali hakuna kubaguliwa wala nini. Uislamu hakuna kuangalia kara yako, hakuna kuangalia mali yako, hakuna kuangalia nini. Wote mnakuwa mko watu wamoja mbele ya Mungu. Anayeheshimiwa sana katika Uislamu ni nani? Qur'ani 49:13.
49:13.
Sikiza, anayeheshimiwa sana ndani ya Uislamu ni nani?
49 19 13.
49:13. 49:13 Qur'an.
13.
Aka maswali naona yamefika mapema.
Yamefika yako. 13 inasema, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio kukajeliana.
Enyi watu. Asante. Asante.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
So katika Uislamu anayepewa heshima ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi.
Mcha Mungu, umeelewa?
Na mcha Mungu huwezi kumjua, anayejua ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu imani ni hapa.
Peke yake
So anayejua huyu ni mcha Mungu ni Allah, ndiye anamjua huyu ni mja wangu anayeniabudu. Na ibada nzuri. So sisi wanadamu huwezi mhukumu mwingine ama nini. Tunaambiwa kila mtu kwa kabila aliyetengenezwa nayo, huwezi kumdharau ule mtu kwa sababu mtu hakuandika barua azaliwe katika ile kabila. Ndio tukaambiwa mwenye anapata heshima kwa Mungu ni yule anayemcha Mungu zaidi. Hata wewe siwezi kukudharau kwa sababu leo ati wewe sio Muislamu, kesho unaweza kuwa Muislamu na ukawa bora kuniliko mimi. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuombe mwisho mwema. Unaweza ukaanza vibaya ukamalizia, unaweza ukaanza vizuri ukamalizia vibaya, unaweza ukaanza vibaya ukamalizia vizuri. Tunaomba mwisho mwema. Na wewe ukiwa Muislamu saa hii, wewe kwanza unafutiwa madhambi yako yote uliyoyafanya, kwa sababu ulifanya wakati wa ujahilia huko unajua. Lakini mimi saa hii na wewe ukisilimu saa hii ukafa, na mimi saa hii tukufe na wewe hapa, mimi nitaenda kuulizwa, kwa sababu mimi, wewe unaenda direct kwa sababu umesamehewa yote uliyoyafanya huko nyuma.
Lakini wewe unaenda direct.
Ndio uzuri ya Uislamu. Na mimi nikitubu kwa Mungu nasamehewa. Mungu amewekea wanadamu wepesi katika dini, hajawekea uzito. So naona usije ukashikwa na pressure, tulia kwanza, pumua polepole, ukipata swali leta. Sawa eh? Na usiwe na wasiwasi. Yaani hapa sio mahali pa kukandamizwa, pana. Hakuna mkutano utaupata huu duniani kama mkutano wa Waislamu anakupa chance, unajieleza na unaongea, hakuna kukandamiza. Mimi nakupatia the truth mahali iliko, ni ima wewe uchukue au katae, ni juu yako, ni wewe kuchoose. Na Uislamu ni unasimama na nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala, ya tatu ni zaka, ya nne ni kufunga saumu, na ndio tunaelekea kufunga Ramadhani. Tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, hatufungi kama Shakahola watu wakafa. Pana, hii mwili yako iko na figo zinahitaji maji. Hii mwili yako ikikosa tuambiwe ufunge siku 30 utakufa. Yaani Mungu amekuwekea wepesi, unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo peke yake utashindwa kweli? Yaani Mungu amekufanyia wepesi ya kuingia paradise. Mungu anakuambia kama uko na sadaka basi muangalie yule aliyoko chini yako. Sio uende kupatia mtu ako na mamilioni, hapana. Muangalie yule yuko chini yako.
Na ndio unaona tunatangaza hapa, kuna watu wamesilimu ambao kidogo hali yao sio nzuri, au kuna Waislamu ambao wamefunga Ramadhani hali yao sio nzuri. Wale ambao wako na hali nzuri kidogo waangalie hawa ndugu zao, waangalie katika futari. Yaani Mungu amekuwekea kila kitu wepesi, hajakuwekea uzito. Kuswali unaswali mara 5 kwa siku. Ukichelewa kufika msikitini unaweza swali hapo hapo ambapo uko. Yaani Mungu amekuwekea wepesi. Uislamu ndio dini peke yake. Mungu ameweka wepesi. Ukifariki hakuna mambo ya kuchangishiwa hapa ati uwekewe sanduku ya 200,000. Hakuna.
Hapana.
Ni kitambaa inaitwa sanda, unafungwa, unaenda unazikwa. Hiyo kitambaa inapeanwa msikitini bure, na kama kwa msikiti hakuna hiyo kitambaa inauzwa 1500.
Waislamu wananunua.
Unanunuliwa 1500 itakosekana. Na gari ya kukuchukua hapo kupeleka Kariakoo, tunaweka tu mafuta shilingi 1000 unapelekwa. Hiyo story inaisha. Kama ulifanya mazuri unapatana na mazuri yako, kama ulifanya mabaya unapatana na mabaya yako. Hakuna uzito. Ati kupelekwa mochari, sijui ukapasuliwe tumbo, sijui ukafanyiwe nini mochari, ya kazi gani yoyote na umesafariki.
Sio mambo ya kuchanga miezi nzima miezi nzima.
Daktari ameconfirm huyo amefariki.
Unaelewa?
Ninaona anastuka stuka, usije ukastuka.
Nimeelewa.
Oh, umeelewa eh? Oh, una ingine?
Sasa hebu nisomee Zaburi, I think Zaburi 143
Zaburi 143.
143 yainjike swali lingine tulisikie.
Haya sawa. Zaburi 143.
143.
Haya. Tuone Zaburi 143.
Zaburi, kitabu cha Zaburi 143.
Kitabu cha Daudi. Mambo ya Daudi.
Kisikia 143 ni 143.
43. Kumbe hili ni kimombo. Haya. Mpaka wapi?
ni moja, moja mpaka tatu.
Ee Bwana, usikie sala yangu,
Ewe Bwana usikie sala yangu.
uzisikilize dua zangu.
Asante.
Kwa uaminifu wako unijibu kwa haki yako, wala usimhukumu mtumishi wako.
Asante. Asante. Asante.
Mpaka wapi?
3.
Maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki, maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameitupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza, kama watu waliokufiwa zamani. Imeisha.
Imeishia tu hapo. Sasa wakati mtu ametenda dhambi, si akisoma hivyo hata place Mwenyezi Mungu wako inafaa asikilize tu na aone yenyewe huyu mtu. Hata kama unakataliwa, hata ukataliwe tu kanisa, hata kama hatutaingia kwa madhabahu viwete, situkubaliwe tu basi, hata si pia tukaona ufalme wa Mungu.
Nani alikwambia usome Zaburi?
Hakukubaliwa, tunakukubali katika Uislamu. Kwingine unafukuzwa, lakini tutakubali katika Uislamu. Na katika Uislamu ukifanya dhambi 66:8 Qur'ani, Mungu amekuwekea wepesi. Sikiza habari. Kwingine unafukuzwa, lakini kwa Uislamu unakaribishwa. Sikiza inasemaje?
66 aya 8 inasema.
Aya 8.
Babu
66:8 Qur'ani.
usitafute vichorochoroni njia.
Sikiza vizuri.
66 aya 8 inasema, angalia hapa.
66:8 Qur'ani. Naam.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu. Mnatubu kwa Mungu tauba iliyo ya kweli. Yaani ukiwa na midhambi yako unatubu kwa Mungu tauba iliyo ya kweli. Iliyo ya kweli maanake kama ulikuwa mzinifu umeachana na hiyo uzinifu kabisa. Sio unarudia rudia ama nini. Ulikuwa unafanya kosa hili unaachana nalo kabisa, unamwahidi Mungu unaendelea. Ukija ukateleza na jambo lingine, hakuna binadamu aliyekamilika. Hapatikani hii dunia. Binadamu aliyekamilika hii duniani hapatikani. Sijui kama unanielewa. Hakuna binadamu aliyekamilika. Kama hauna hii mapungufu, kuna mapungufu hii uko nayo. Na nipata vizuri, na ndio unafaa kila wakati unamuomba Mwenyezi Mungu tauba. Kuna dhambi unayofanya unayoijua ya dhahiri na ingine ya siri hujui.
Usiojua
Na nipata vizuri, kuna dhambi zingine unafanya hata wewe mwenyewe hujui, na ndio unasikia siku ya kiyama utapewa kitabu chako, unauliza hata hii iliwekwa. Unaona kuna kitu unafanya na huko unaona dhambi, alafu wewe unaona ni kama jambo la kawaida, kumbe dhambi. So hakuna binadamu aliyekamilika. Aliyekamilika peke yake ni Mwenyezi Mungu, peke yake ndiye amekamilika. Sisi wanadamu ni wadhaifu.
uko na kasoro nyingi sana.
Tunafanya tuna kasoro nyingi baba. Isipokuwa wale watakwambia mimi nanena na roho sina dhambi. Wapi?
Wako wapi hao?
Midhambi kibao.
Magunia wako nayo.
Sasa mimi namalizia hivi.
Oh, umemalizia.
Namalizia hivi. Mtanisomea Mathayo I think 7.
Mathayo
7 ngapi?
Kuanzia penyewe, kuanzia tu penyewe.
7:1 7:1 Mathayo.
7:1. Oh, kitabu ni chama.
Asema anataka amalizie hivyo.
Ndio anamalizia hiyo.
Nimalizie hivyo.
Hakuna shida, manake maswali naona pia yamo.
Msihukumu msije mkahukumiwa nyinyi.
Asante.
Kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo atakayehukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa.
Asante.
Sasa kama si wote, wacha tuseme si wote, kila mtu ana kipimo chake. Hata uende uswali, uende uombe kwa kanisa, ufanye aje, ukuwe mkafiri, si lazima kuna kipimo tu.
Hiyo sasa ni yako sasa. Hiyo
Kuna place umekosea, kuna place
Hapana.
sasa ni
umekosea.
Ile jambo ambayo inazungumziwa hapa, usihukumu mtu, na ndio wewe sijakuhukumu, nimekuambia huenda ukawa bora hata kuliko mimi ukisilimu.
bora kuliko sisi.
Sijakuhukumu ati wewe ni mtu wa motoni kwa sababu hujakufa.
Sijasema hivyo.
Sasa sijui unamaanisha nini?
Kila mtu ana uzito wake na kila mtu ana kiasi chake. Ukishuka chini vile imesema.
Iwe hivyo ama wapi,
Uwe na uzito, uwe na wepesi, lazima umwabudu Mungu.
Wepesi.
lazima ufanye ibada, uwe unafanya makosa ama ufanye makosa, lazima uabudu Mungu na lazima uwe Muislamu.
Bila kuabudu Mungu hakuna mahali unaenda.
Useme ati uwe kafiri. Kafiri maanake ni yule anayepinga maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio inatokana na neno kufuru, maanake kafara, maanake ni watu wamekufuru neema za Mwenyezi
Sasa lakini
Wamekataa maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mungu, wanayakataa maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe huwezi kusema wewe ni kafiri na ukasema Mungu ataniingiza tu. Hapana, lazima unyenyekee kwa amri za Mwenyezi Mungu na utii Mwenyezi Mungu namna anavyotaka na ujitahidi kufanya wema.
Na ni vizuri utafute njia ya ukweli.
Maanake Mungu anajua nafsi yako, umejitahidi, lakini kwanza uwe Muislamu pia.
Tafuta njia ya ukweli.
inawezekana ya kuwa Muislamu, hatujakataa. Lakini tumezaliwa kati,
Sema sijakataa. Sema sijakataa, usema hatujakataa. Wewe ni mmoja tu.
sijakataa. Mimi nimezaliwa kwa Ukristo, nimelelewa kwa njia ya Ukristo. Itakuwaje nifike mahali mimi nikienda kwa madhabahu nakataliwa? Kumaanisha hata place ndaenda pia kuna section mimi pia itafika mahali nikatae.
Katika Uislamu hakuna mahali unakataliwa. Kitu ya kwanza, mimi hata mimi naongea na wewe, nimezaliwa katika Ukristo, lakini ilifika mahali Mwenyezi Mungu akaniongoza nikaona haki, na ukiona haki huwezi kataa kuizuia, lakini wewe huwezi kuwa Muislamu mpaka Mungu apende. Yaani kuwa Muislamu ni Mungu apende, na ndio unaona haulazimishwi. Lakini ukibaki katika hiyo hali na ukafa katika hiyo hali, basi kuna hasara mbele. Manake manabii walipokuja walikuwa wakiwaonya watu. Kwa mfano watu wa Nabii Nuh, Nabii Nuhu alikuja, nyinyi mnamuita Noa, alikuja akawaonya watu wake wakakataa, akawaambia Mungu analeta adhabu, ananyesha mvua. Wakamwambia wewe ni mjinga, Mungu ataleteje mvua hii nchi kavu iwe bahari? Akawaambia itanyesha, wakaona ni mchezo, wakamkataa. Walipomkataa Mungu akaleta adhabu, kwa sababu kwanza alitengeneza safina katika nchi kavu. Wakamwambia kichwa yako inaonekana, wanamcheka, wanasema wewe kichwa yako inaonekana haifanyi kazi, hii safina inajengangwa huko baharini, sio nchi kavu.
Haifanyi kazi baharini.
Lakini yeye anawaambia hapa katika hii nchi kavu kutakuwa bahari kubwa sana, Mungu atanyesha mvua. Hawakukubali. Walipokataa Mungu akawaangamiza. Mungu haangamizi watu mpaka awaletee mwonyaji. Anawaonya, anawaambia kuna kadha wa kadha wa kadha. Wakikataa ndio Mungu anawaletea adhabu. Sasa wewe tumekupa maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukikataa hutakuwa na hoja mbele ya Mungu kusema sikusikia yeyote akiniambia Muhammad ndio mtume wangu, sikusikia yeyote akiniambia Uislamu ndio dini yako wewe Mwenyezi Mungu. Utakuwa unamdanganya Mungu. Mungu anakupost, analete video.
Hii mkutano italeta.
Unaletwa, inaonekana wewe ulifikishiwa na ulijua ni ukweli. Sasa hauna kingine cha kujitetea kwa sababu huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu.
Okay, inshallah. Mimi mwenyewe ni Muislamu, naitwa Rashid.
Allah.
Lakini nimekuja kuuliza leo.
Sasa tena umekuwa Muislamu mwisho mwisho.
Rashid, karibu sana.
Mimi naitwa Rashid Shikanga, lakini nimekuja tu juu ya maswali.
Hakuna shida. Karibu sana Rashid.
Hai. Hapa sijakubaliana. Yaani unaning'ang'ania wakati unaona inafika mwisho usageuka.
Lazima ni mafunzo pia. Anafunza pia.
Allahu alam.
Haya.
Mimi wewe
Mimi naitwa Peter Kiara.
Peter Kiara. Asante sana. Mimi Muislamu.
Mimi Mkristo.
Asante, weka swali tulisikie.
Swali ni moja tu nataka kuuliza.
Si tunaabudu, tunaamini Yesu Kristo, hatutarithi ufalme wa mbinguni. Hiyo ndio nataka nijue, ama hatutaenda Yerusalemu pia, ama huko kwa Mungu hatutaenda. Wale wanaabudu Muhammad ndio watarithi ufalme wa mbinguni peke yao.
Kwanza, mtu anayemwabudu Muhammad ataenda motoni.
Mbinguni kweli. Tenda motoni, ukiabudu Muhammad unaenda motoni.
Sawa? Mtu akimwabudu Muhammad anaenda motoni, mtu akimwabudu Yesu anaenda motoni.
Wacha niulize mzuri sasa.
Anayefaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye hana mshirika,
Aliyewatuma
Okay, sisi wacha niulize mzuri sasa.
aliyewatuma hawa. Uliza vizuri.
Tunaofuata Yesu Kristo hatutaingia Yerusalemu, na wanaofuata Muhammad ndio wataingia, mnabii Muhammad.
Asante. Unauliza wanaofuata Yesu. Hawa wanaofuata Yesu kina nani? Hawa ndio nataka niwajue.
Mimi mmoja,
Wewe unamfuata Yesu.
lakini sio kumwabudu, nitanionyesha njia yake.
Sijasema kumwabudu. Si umesema unamfuata. Nipe maneno matatu Yesu alifundisha wewe unayafuata. Ndio nijue wewe ni mfuasi wake. Huwezi fuata mtu kwa maneno ya mdomo bila vitendo.
Alisema
Imani bila vitendo imekufa. Kitendo moja Yesu alikitenda, wewe mnakitenda, au kafundisha fundisho hili nyinyi mnalishika.
Yesu alisema, isipokuwa sijui kwa Biblia ni mstari gani, lakini alisema mimi ndiye njia ya kwenda kwa Baba, asiyefuata mimi hataingia mbinguni.
Na ndio nikakuuliza kama Yesu ndio njia, fundisho gani mbili aliyofundisha ambao wewe unaishika na unatekeleza?
unaifuata hiyo njia hiyo.
Dakika moja hapo. Haya, kwa mfano, wacha nikupe mfano ndio, wacha kabla hujajibu nikupe mfano ndio usinijibu kitu ambao sijauliza.
Wacha nikujibu kwanza.
Kwa mfano sisi Waislamu ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunaamini manabii wote.
Sallallahu alayhi wasallam.
Muhammad, sikiza 48:29 Qur'ani. Sikiza na sisi tunafanya hivyo.
48 48 29 Qur'ani inasema.
Inasemaje?
Haya
48:29 Qur'ani.
ya baba, 48 ndio.
Upeleke pole pole ndio upate kitu. Maana maneno ya Mungu yanafaa unapata jambo.
Angalia hapo. Nafikiri shuleni ulikuwa.
Lakini ninapaka macho ine, sioni tena vizuri.
Usijali.
Msomee tu.
Soma.
Usijali, hata mimi nimevaa macho yenu na naona vizuri tu.
Oh, soma, soma, soma.
Mimi nitakusomea.
Soma.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye
Asante. Sikiza, walio pamoja na huyu Muhammadi.
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Yaani Waislamu wanahurumiana wao kwa wao.
Utawaona wakiinama
Sikiza, utawaona Waislamu wakiinama, yaani wanarukuu namna hivi.
kwa kurukuu
Hii ndio rukuu, Allahu Akbar, hivi wanarukuu namna hivi Waislamu, na wanafanya hivyo mpaka kwa msikiti.
na kusujudu pamoja,
Na wanasujudu pamoja hawa Waislamu wote, unasikiza Allahu Akbar, wanasujudu. Maana yake wanapeleka nyuso zao chini. Malizia.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Alama zao zi katika nyuso zao
Alama zao zi katika nyuso zao. Usijifanye uoni alama hapa. Alama zao zi katika nyuso zao. Kwa nini?
kwa taathira na athari ya kusujudu.
Kwa taathira.
Huu ndio mfano wao katika Taurati, huu ndio mfano wao katika Taurati, na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanafundishwa wanapomwabudu Mungu wasujudu, maanake wapeleke uso wao chini. Sasa swali ndogo, wewe umeniambia mfuasi wa Yesu, ili nigundue kabisa wewe mfuasi wa Yesu, fundisho gani Yesu alifunza na wewe unalifuata?
Na nafuata miujiza yake yenye alifanya.
Wewe unafanyanga miujiza?
Mimi sasa
Ni swali unaulizwa.
Si umesema ufanyi?
sifanyi.
So kama ufanyi ufuati.
Yesu
Wewe unafuataka vile Muhammad alifanya yote.
Mimi nimekuonyesha mimi sijakuambia mambo ya miujiza.
Yote miujiza Muhammad alifanya miujiza. Wewe unafuata miujiza.
Mimi si nabii. Miujiza ilipewa nabii peke yao, haikupewa watu wengine. Qur'ani 40:78.
Na mimi nafuata Yesu na miujiza.
Miujiza, mimi huwezi kusema miujiza kwa sababu miujiza wewe hujapewa. Tunataka vitendo, lakini vitendo aliyofundisha ndio nataka nikuonyeshe ya Yesu vitendo, nione kama utafuata.
Kwani vitendo ni gani? Kufanya miujiza sio vitendo.
Sasa sikiza 40:78. Wewe unafanyanga miujiza. Nilikuwa nadhani unafanya miujiza nikuletee mtu hapa.
Hata wewe ufanye, wewe ni Muislamu.
Mimi sifanyi miujiza.
Okay.
Kwa sababu miujiza ya saa hii ni kadabla dabla.
Na unapenda Muhammad.
Sikiza, miujiza ilipewa nani?
Dabla dabla ya saa hizi hiyo.
40:78.
Na kwa yakini
Siongei miujiza asubuhi mimi.
Na kwa yakini
tuliwatuma mitume kabla yako,
tuliwatume mitume kabla yako, wengine katika hao mitume
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia. Na haikuwa kwa mtume yeyote kuleta muujiza wowote
Mitume ndio wanaleta miujiza, sio wafuasi wa mitume, hapana.
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Mitume ndio wanafanya miujiza, si wafuasi kwa Mwenyezi Mungu.
Uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yesu kabisa.
Mimi sisemi nafanya miujiza, my friend.
Yesu alisema ufanye nini wewe? 4:10 Mathayo. Mimi najua unairuka.
Wewe unayuka. Wewe tukuonyesha Yesu.
Manake unaijua.
Wewe si mfasi wa Yesu.
Wewe si mfuasi wa Yesu, wewe mpinga Yesu.
Ndanganya hapa. 4:10 Mathayo inasema.
4:10 Mathayo, msikize Yesu anaambia wafuasi wake wafanye nini?
Hii mambo ni ya Mathayo. Ndipo Yesu, angalia hapo. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini?
Hivi.
Unaona eh? Yesu anaambia watu ni kitu kimeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwani kuna mwingine anaabudiwa?
Oh.
Isipokuwa Bwana.
Kusujudu na sujudu?
Sujudu vile Yesu ameamrisha hivyo.
Kupiga magoti, si mimi napiga magoti.
Si magoti, kuna tofauti ya hivi kusujudu kupeleka uso chini.
Kusujudu hadi. Sio lazima uzo uende chini ndio.
Nani alikwambia sio lazima?
Si Muislamu anataka akiomba na nini yake akitembea hivi na hasujudu?
Hiyo ni maombi, kuna tofauti ya maombi na ibada.
Si ndio? Sasa anaombaga nikisikia akiomba akienda hivi. Sio lazima usujudu chini.
Hiyo sio.
Sio lazima usujudu ndio uombe.
Asante.
Umekuja kujifunza ama umekuja kubishana?
Ana tatizo. Mimi namjua.
Unajua?
Katika kuomba unaweza omba ukiwa umeketi chini, kuomba unaweza omba ukiwa unatembea, lakini ibada lazima upeleke uso chini.
Ibada lazima.
Ibada 95:6 Zaburi.
Zaburi.
Ibada lazima upeleke uso chini. Ibada ni tofauti na kuomba. Kuomba na ibada vitu vingine tofauti. Allah, kuomba unaomba ukiwa unatembea, Mungu nipe riski.
Kujifanya hujui, hujui. Sikiza wewe.
Hata ukikimbia unaomba.
Kwa hivyo naomba akiomba ni makosa kuomba ukiwa.
Ako sawa.
Ako sawa.
Kuomba hata wale wa
Ibada ni gani?
Kuna tofauti ya kuomba na ibada.
ibada ndio hii sasa. Ibada ndio hii sasa.
Sikiza sasa.
Sikiza sasa ibada 95:6 Zaburi.
Njooni tuabudu.
Sikiza hii sasa ni ibada, sio maombi. Njooni tuabudu.
Njooni tuabudu, tusujudu,
So katika ibada unaanza na kusujudu, yani unaanza na hivi kusujudu. Hiyo ndio ibada, unaanza na kusujudu. Ukimaliza kusujudu unafanyaje?
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Sasa ukimaliza kusujudu hivi, umesujudu, sasa ndio unapiga magoti hivi. Lakini kwanza ibada lazima unaanza na kusujudu.
Sasa wenye hawasujudu hawaamini Mungu.
Wenye hawasujudu ni wapinga Mungu.
Kwanza nataka
Wanapinga amri ya Mungu ya kusujudu.
kunaye swali
22:9. Alafu uulize, wala sina wasiwasi.
unanikimbiza hapo msumusi bwana.
Si umeuliza kusujudu wasio sujudu waamini Mungu?
Sio kusema wenye hawasujudu hawainami ama hawapigi magoti hawajui Mungu.
Hawajui.
Hawajui kabisa,
Kwa nini?
Hawajui.
kwa sababu Mungu haabudiwi unavyotaka wewe. Mungu anaabudiwa anavyopanga yeye.
Amepanga mpango yake.
Tunajuaje wewe ni mkora na unasujudu kwa Uislamu?
Hiyo kama hakuna shida, kama wewe ni mkora na unasujudu, hiyo ni yako na Mungu wako.
Sababu tutaamini aje wewe?
Hata sio lazima uamini
Wote tutawaamini aje?
Asante. Sisi hatuko hapa kuamini watu, tuko hapa kufuata sheria ya Mungu.
kutimiza amri ya
Kama wewe ni muuaji na unasujudu, hiyo uaji yako mtamalizana na Mungu. Kama wewe ni mzinifu na unasujudu, hiyo uzinifu yako mtamalizana na Mungu. Ile kitu tuko hapa ni kuwaeleza watu wafuate sheria za Mungu zinasema hivi na hivi.
Kwa hivyo
Siku ya kiyama Mungu atahukumu watu wazuri awaweke peponi, wabaya aweke motoni. Sasa kama wewe ulikuwa
sio wote wanasujudu, sio wote wanasujudu wataingia Yerusalemu mpya.
sio wote wanaosujudu wataingia paradise.
Kwa hivyo
Sio wote. Ni kweli kuna wale wanaofanya dhambi.
sio lazima
Wacha tusome.
Tulia, ni lazima.
tusujudu.
Ni lazima.
Wewe usitafute ati kisababu ya kuhepa ile ni lazima, uwe mzuri uwe mbaya, hiyo ni lazima, kwa sababu wakati unasujudu unaweza muomba Mungu akakusamehe.
Ni lazima.
Akikusamehe unaingia peponi. Sasa Mungu hakuna kitu hawezi samehe.
Kama wewe ulifanya maovu ukamuomba Mungu akakusamehe, hiyo ni yako na Mungu.
Haya mambo
Sisi hatuinterfere kwa sababu hatuwezi kukuhukumu, hatujui unaitanwa namna gani na Mungu wako. Wewe unaenda unamsujudia Mungu, lakini sharti lazima usujudu kwa sababu ndio Mungu ameweka formula ya kufanya ibada.
Na ikiwa wewe wenye wako kwenye kwa msikiti wote ni watenda dhambi, watajua wataingia Yerusalemu.
hiyo hisabu sio yako.
Sasa hiyo si yako.
Hiyo sio yako.
Sasa wewe si yako. Hiyo sio kazi yako hiyo. Hiyo si kazi yako ya kuhukumu, hiyo ni ya Mungu. Na hatuko hapa kuhukumu wenye dhambi, hapana. Tuko hapa kuambia watu wafuate sheria ya Mungu.
Kwa hivyo kusujudu sio kuamini Mungu.
Sasa hiyo sasa, na ndio nikakwambia understanding yako unaenda unapotea. Maanake mimi ninakuweka vizuri, nimesema hivi kusujudu, goja, kusujudu ni sheria lazima, 22:9 Ufunuo.
Walioamini Yesu, acha swali ya mwisho. Swali ya kwanza ni
Angalia hapo kitabu cha Ufunuo.
Hiyo lazima hiyo.
Ai. Ukikataa shauri yako baba, ulazimishwi bwana.
Kumbe wasaja kufika safiri.
Mchungaji wako hapa. Naye akaniambia angalia usifanye hivi.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, maneno ya kitabu hiki, wamsujudie Mungu.
Na yeyote anayeshika maneno ya kitabu hiki, hatujaambiwa ako na dhambi hana dhambi.
Ya Biblia.
Yeyote anayeshika, tumeambiwa amsujudie nani?
Mungu.
Ndio hiyo.
Wewe ukikataa ni shauri yako.
Sasa wewe ukikataa shauri yako.
Shauri yako.
Sasa madhambi yako mtaelezana na Mungu.
Sio lazima usujudu.
Kama hiyo sio lazima ni yako. Ni sawa.
Mimi naomba nikitembea.
Aya, ni sawa.
Hata ukilala unaweza omba.
Ni sawa. Kama yako ni ya kuomba tu, ni sawa.
Aenda tu.
Nita Salim, sijui wewe anakuhitaji.
Otieno.
Otieno. Asante sana Otieno. Otieno, Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Je, kuna swali yote ungetaka kubwaga kwa Waislamu?
Yapo maswali.
Yapo maswali. Hebu lete moja baada ya nyingine. Maanake ukilete yote pamoja, kapasiti yangu kidogo haitaweza kuhold. Inatakanga tunamalizana na ya kwanza tunaenda ya pili.
Moja baada ya nyingine.
Oh. Uliniahidi kofia iko.
Kofia sijakuja nayo leo. Kofia nayo nilikuahidi nitakuletea.
Basi itabidi uchukue namba yake umpigie baadaye.
Manake mimi naona wewe bado una kali, mashallah, nitakuletea kofia inshallah biidhnillah. Sijapitia, nachukuanga pale 6 Street pale Isili. Hapo kuna watu wanauza kofia nzuri sana. Nikienda tachukua inshallah nikikumbuka. Usiwe na wasiwasi, utapata kofia, usiwe na wasiwasi.
Sasa swali ninalo ni hili.
Naam.
Naona nyinyi mko mkifunza watu. Tunawauliza maswali na mnajibu. Lakini ukisoma sura huko Quran, sura 5 101, 102, 103 hapo mnaambiwa
Wacha tuisome alafu comment.
Wacha tuisome.
Shida hakuna hapa.
Sio tunaambiwa sisi, tunaambiwa sisi sote pamoja na wewe.
Isomwe. Soma, msomee tu 5.
Kama ni kuambiwa tunaambiwa sisi 101 5.
Amesema 5 101 ama? 100
Haya
ukiendelea mpaka
msomee kabisa.
5 101.
103.
101, 102, 103, si ndio hiyo?
Yeah.
Kuna shida.
Somee pole pole.
Haya. Enyi mlio, ndio hiyo 5 101. Enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni, na kama mtayauliza maadamu inateremshwa Qur'ani, mtabainishiwa. Mwenyezi Mungu amesamehe hayo. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mpole sana. Sawa? Twende juu. Apili. Watu wa kabla yenu waliyauliza kisha wakawa wenye kuyakataa. Mwenyezi Mungu hakujalia uharamu wowote juu ya Bahira wala Saiba wala Wasila wala Hami, lakini waliokufuru wanamtungia uongo Mwenyezi Mungu, na wengi katika wao hawatumii akili hata kidogo.
Sasa swali langu ni ya tunaambiwa kuwa kuna baadhi ya maswali tukiuliza hatutakuwa waaminifu kwa Mungu.
Haijasema utakuwa waaminifu kwa Mungu, hapana.
Takuudhi ukijibiwa.
Umeambiwa na waliozungumziwa hapa wako waliokuwa wanazungumziwa. Unaambiwa kuna maswali wakijibiwa itawaudhi wao, kwa sababu haitakuja jibu wanavyotaka wao
Hiyo utakosa uaminifu. Ni sawa tu.
kulingana na wao, kwa sababu watakuwa wanavuka mipaka.
Kwa nini kama nataka nina hamu ya kujua kwa nini Quran iniwekee kiwango
Haijaweka kiwango.
kama nitakasirika aje?
Pengine kidogo wacha nimfahamishe.
Unaona,
Pengine wewe ni mtoto wa jirani. Sawa? Ukatuuliza baba yangu ni nani? Na sisi tunajua baba yako ni jirani. Takwambia baba yako ni jirani, utaudhika ama utafurahi?
siwezi udhika kwa sababu hilo ndio ukweli.
Wewe.
Ni udhika kwa nini? Na hilo ndio ukweli.
Ndio umeuliza.
Ha?
Tulia, tulia.
Ndio unaambiwa
Kama mimi ni
Ngoja
usiulize
mtoto haramu,
ngoja kidogo, usiende huko.
maswali hizo.
Mimi unajua mimi nataka nimalizane na hiyo swali, manake hapo sijaona swali yoyote.
ikiwa mimi ni mtoto haramu, baki tu
Waislamu wanaruhusiwa kuuliza maswali, na Waislamu walikuwa wakimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali.
Maswali ndio nauliza.
Hata maswahaba walikuwa wanamuuliza wakiwa katika shura wamekaa, wanamuuliza hii ni rai umetoa Mtume au hii ni wahi imekuja? Kwa sababu kama ni wahi hawafai kupinga, kama ni rai nao watatoa rai yao. Unanipata vizuri? Walikuwa wanamuuliza hii ni rai au ni wahi imeteremka kwako? Pata vizuri eh? Na umesoma mpaka 103, si ndio? Umesoma mpaka 103.
mpaka hapo.
103, hebu nipigie maelezo tena vizuri, ndio nataka nimpeleke pole pole ndio aelewe.
Hata maelezo mfafanuzi. Angalia ufafanuzi umefafanuliwa. Pole pole tu. Angalia hii ni 101 na tulianzia 101, sawa?
Ingia kwa ufafanuzi. 101 na uniendee mpaka ni 103, pole pole ufafanuzi.
Haya. Hapo Waislamu wamekatazwa kuuliza swali zisizokuwa na haja ambazo hazina faida katika dini.
Sikiza kwanza, maswali ambayo yalikuwa ni maswali dakika moja tu ndio kwanza maswali unauliza ambayo kwanza hayana faida katika dini.
Haina faida katika dini.
Hao ndio watu walikuwa wanakatazwa, kwa sababu unashughulika na mambo ambayo hayana faida katika wewe. Unafaa kuuliza kitu ambacho kina faida ndani yako. Rudia asikie vizuri, maanake yule kaka alikuwa
Unaambiwa usiulize swali ambayo haina faida katika dini wala katika dunia.
rudia ndio asikie. Rudia ndio asikie.
Sawa? Hapo Waislamu wamekatazwa kuuliza swala zisizo na haja ambazo hazina faida katika dini wala duniani.
Aha. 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 Unasikia? Yaani usiulize maswali ambayo hayana faida katika duniani wala katika akhera.
Wakapata jawabu za kuwaudhi
Wakapata jawabu, ukapata jawabu ya kukuudhi. Wewe unauliza kitu ambayo hakina faida katika dini yako na hakina faida katika dunia yako.
faida katika dunia yako.
Wewe inafaa uulize swali ambayo iko na faida katika dini yako, au si katika dini basi uulize katika dunia yako. Yaani uulize katika dunia tumeruhusiwa kufanya nini na nini sisi Waislamu, gani tumekatazwa.
Hiyo swali ile swali nilikuwa nakujibu. Hiyo swali iko hapo hapa.
Yaani maswali mazuri.
Ndio najibiwa.
Malizia ndio asikie.
Yale nilikuwa nakuuliza iko hapo hapo.
Pole pole tu, mimi nataka tumpeleke pole pole tu.
Na sikusoma. Kama vile kuuliza mimi mwana wa halali au mwana wa haramu.
Yaani wewe umepata babako na mamako wamekuzaa. Wewe ukaanza kufuata mama na baba, ama ukafuata mama unamuuliza hivi, wewe mama, mbona mimi sioni nafanana na baba?
Mbona sifanani na baba?
Mimi kweli huyu ndio babangu?
Babangu.
Wakati mamako amekwambia huyu babako, wewe hufai kuchunguza chunguza hayo mengine.
Huyu ni babako. Naomba usiulize maswali kama
Yaani wewe usiende kuudhiudhi wazazi, kwa sababu wazazi watakujibu, hata mama atakwambia hata mimi sio mamako. Unaona? Kwa sababu pia naye atakuwa ameudhika, anaona ni kama unamchunguza, ni kama unasema mamako ni mzinifu.
mzinifu.
Unaona? So wewe umezaliwa pale, mamako ndio amekwambia huu babako. Wewe ndio hivyo, wewe ridhia hivyo, kama sio babako Mungu ndo anajua.
Wewe bana.
Lakini wewe sio ati unaenda unasema mbona mama mimi naona kama nakaa jirani. Maana yake unaambia mamako wewe mama wewe mzinifu. Yaani wewe unamkosea mama mpaka heshima. Ndio unakataza wewe maswali ya aina hiyo.
Na mama akikwambia wewe ni mtoto wa jirani utaudhika.
Na tena hata mama akwambia hata wewe sio mtoto wangu, mimi nilikuokota huko barabarani, ulikuwa unasurura huko.
Nilikuokota barabarani utaudhika.
Wakati wewe ni mtoto wako. Kwa nini umeingia personal issues zingine ambao hazina faida duniani na akhera?
Za watu wengine.
Wewe hufai kuuliza uliza hiyo. Anayefaa kuuliza hiyo labda babako aulize mamako, lakini sio wewe.
Mamako wewe
Wewe usiingilie mambo kama hayo. So usaelezwe maswali ambayo tumekatazwa, lakini maswali ya dini mimi nakwambia na kuhakikishia, na Muislamu yote anajua.
uliza
Wakati hata shekhe akiwa katika mimbar akimaliza hutuba, kama kuna kitu amepita hujaelewa, unamshikia hapo hapo. Akimaliza sala unamuita shekhe, bwana kabisa, ngoja hata sitaki tuende yote, ndio unamuuliza hivi, shekhe, nimesikia umesema hii hadithi hivi na hivi, uko wapi ushahidi?
yale maswali umekatazwa yote iko hapa.
Ulitoa wapi? Dini ni nasaha na dini ni kuuliza ndio ujue. Hakuna mtu ati amesoma kila kitu yeye anajua. Hapana, kuna watu ambao wamebobea katika upande wa hadithi, kuna wengine wamebobea upande wa kadha wa kadha wa sheria ya nini. Sio lazima tunauliza.
Kuna mtu ambaye ni Muislamu lakini sheria za Kiislamu hazijui zingine. Lazima tunauliza wale makadhi ambao wamebombea wako na degree katika hizo.
Wenye elimu bana.
Kuna wengine wanajua hadithi hii ni dhaifu, hii ni sahihi, hii iko hivi na hivi, anakueleza. So sio unakimbilia mambo mengine, maswali uliza.
Salim, unaona ikiwa ni kuna swali na hilo swali litaweka tu mambo bayana, kwa nini udhike? Kama tuseme, kama kwa mfano yenye mmetoa, mimi ni mtoto haramu, na ukweli mimi ni mtoto haramu, na nimesikia majirani wakinong'oneza wakisema huyu mtoto ni haramu, huyu mtoto ni haramu. Kosa iko wapi nikiuliza nijue ukweli?
No, itakuudhi kama wewe si mtoto wa haramu, pengine kuna mwingine ni mtoto wa haramu.
Kwa kwanza goja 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 goja. Kwanza hiyo ni kukosa adabu kwa wazazi wako.
Ni kukosa adabu kwa wazazi bana.
Because unaenda kuambia mamako ni mzinifu.
Ni makosa.
Unaona, hiyo ni kumkosea mamako adabu. Unanipata vizuri? Ati unasimamisha mamako, unaenda kumwapisha. Wewe mama, mimi ni mtoto wa huyu baba ama sio mtoto wa baba? Kwanza Biblia inasema wewe unafaa kuuawa.
Wawa, ukiuliza mzazi, Biblia inasema uwawe.
Wewe ukiwapisha mamako, ukimuuliza maswali ya kumwapisha unafaa uawe. Biblia inasema. Afadhali Qur'ani inasema ni yatakuchukiza, lakini Biblia inasema ukiapisha mamako kumuuliza maswali, wewe inafaa uawe. Kutoka 22 16.
Ukatwe panga na kichwa ndugu yangu, shingo nje.
Inasema wewe uawe.
Cheza wewe.
Yaani wewe unaapisha apisha wazazi wako kuwauliza maswali, inasema wewe utauawa.
Kutoka ngapi ngapi?
Bora ni kwa njia ya heshima.
Iwe kwa heshima isiwe kwa heshima, inasema uawe.
Huwezi uliza mama yako bana. Wewe namna gani bana?
Allah ati huyu ataenda kusimama na mama yake amwambie, wewe mama, hebu niambie kama huyu babangu wewe. Hiyo kwanza mtakuwa mmeanzana aje na mamako bana.
20 na ngapi baba? Kutoka.
22 16 nianzie hapo ndio aone vizuri.
Wewe unauliza mama yako maneno kama hiyo. Kwanza ngoja tuanzie 25, 15.
17 17 tuende kwa point juu ya muda.
Yeye amapizae baba yake
Yeyote anayemwapisha baba yake, kama wewe unataka kwenda kumwapisha babako akwambie kama huyu ni mamako ama nini.
ama mama yako. Unajua baba hajui, mama ndio anajua mtoto ni wa nani.
Yeye amwapishaye babake
Yeye amapizae baba yake au mama yake
au kaapisha mamako ndio akwambie kama wewe mwanaharamu ama nini.
sharti auawe.
Sharti Biblia inasema wewe hufai kushughuli, wewe hufai hata kuwekwa. Wewe unafaa uawe, sio mimi. Biblia inasema.
Hiyo ni aibu kwanza ukiuliza mama yako alikuwa.
Yaani wewe ni aibu unaenda kuaibisha mamako ati kuonyesha mamako alikuwa mzinifu.
Hiyo ni mbaya ndugu yangu, huwezi uliza mzazi.
Hey. Sasa ni kama unamvua mamako nguo.
Hiyo ni makosa.
Wewe umezaliwa, mama amekuambia huu ndio babako, ahlan wa sahlan, wewe tulia, wewe fanya shughuli zako, hujaambiwa, baba hajasema wewe sio mwanangu. Para vizuri. So wewe usiende kuapisha mamako, Biblia inasema uawe wewe. Na tunakuhitaji, hatutaki uawe, tunataka uwe Muislamu.
Haya, umesema kwa Uislamu maswali yanahusiana na dini
Inahusiana na dini na dunia yako, na dunia yako.
Ya, yenye yanahusiana na dini na dunia yako. Lakini ya duniani pia tunawekewa limitation. Kama hapa usije kutuuliza mambo ati ya chama gani itashinda, hiyo hatujui.
Limitation ba. Ya chama gani itashinda tuulizi.
Hiyo utauliza wanasiasa, kwa sababu kila mtu ana fani yake.
Sawa.
Ya duniani ukitaka ya siasa utauliza wanasiasa. Hapa ni ya dini.
Utuulize biashara, pengine biashara itafanywa namna gani? Sasa ulize sio maswali.
Kama biashara ya mambo ya riba na nini, hiyo tutakujibu. Riba, Mungu amekataza riba na nini.
Unaona hizo?
Lakini mambo ingine na Mungu anasema utoe 2.5 katika kila mwaka. Hiyo inaitwa zaka katika mali yako uliyopata. Hiyo ya dunia tunakueleza utoe na iko katika dini. Lakini usije ukatuuliza ya siasa. Ya siasa tafuta mwanasiasa mzuri muulize hayo. Kila mtu ana fani yake.
Na ya wazazi waachia wao.
Sitawauliza ya kisiasa, na hiyo ya wazazi tutauliza.
Wewe wazazi tunaona umeacha sasa, ubarikiwe sana na uwe Muislamu.
Waachia wao. Unaona sasa umeacha.
No, swali lilikuwa linalingana na ya wazazi.
Alete swali. Alete swali sasa.
Sasa swali linauliza ni hili. Waislamu mmesema kuwa chochote kinachohusiana na dini kinaruhusiwa, na nilikwambia siku ingine kuwa kwetu tuko na Muislamu na
Hakuna taabu.
Kwenye kuna Muislamu.
kuna Muislamu mmoja tu, na kuna siku aliniambia kuna wakati Mtume Muhammad
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
aliulizwa maswali lakini hakunipatia sura na nini. Kuna wakati aliulizwa swali akakasirika, nini, I don't know, the mashavu ikakuwa red. Ha? Kwa nini alikasirika? Na yeye ndio msingi wa dini ya Kiislamu.
Hiyo ni story ya Abu Nuwasi alikuwa anakupatia.
Manake hakuna stori kama hiyo ndani ya Qur'ani wala hadithi. Ati mtume aliulizwa maswali akakasirika, haijaipatikana.
Mpaka kasirika.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaulizwa maswali na Makureshi, wale ambao walikuwa ni makafiri, wakimuuliza maswali, tulia, wakimuuliza maswali alikuwa kama hana jawabu, anawaambia kesho insha Allah ndio apate wahi kutoka kwa malaika Jibril, ateremshiwe na malaika Jibril.
Na alikuwa ni rehema kwa ulimwengu bana.
Lakini mtume hajawahi hata siku moja kukasirika kwa ajili ya kuulizwa swali. Sijapokea hiyo hadithi wala sijaiona. Mtume ni kiegezo kizuri cha kuigwa. Mtume hakuwa na nini, yeye kama swali ameulizwa na jawabu halipo pale pale, anamsubiria malaika ambaye anaitwa malaika Jibril, anawaambia insha Allah kesho na wajibu hii swali.
Swali lingine hakuna. Anasema insha Allah kesho.
Malaika Jibril anamletea, na saa zingine malaika Jibril alikuwa akimletea hapo hapo majibu on the spot.
On the spot.
Akiulizwa malaika Jibril anateremsha, anamweleza jibu kadha wa kadha wa kadha.
Anajibu.
Yaani mtume akasirika kuulizwa maswali tena, yeye katupa ruksa kuja watu waulize na wajibiwe. Sasa sisi wenyewe hatukasiriki, mtume yeye mwenyewe hakasiriki chochote. Watu wanamkandamiza, wanafanya nini?
Makafiri walitaka mtume awasifie Mwenyezi Mungu.
Yani ikateremka hiyo aya.
Aya ikashuka saa hiyo hiyo. Hiyo ikashuka.
Naipata vizuri eh? Sikiza habari 112, anza piga tafsiri yake tusikie.
Tafsiri yake kwa sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Na
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
piga fanusi yake aone.
Ufafanuzi, angalia hapa. Baadhi ya makafiri walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awasifie Mwenyezi Mungu.
Sikiza, yani wamekuja kwa mtume wanamwambia, wewe hebu tusifie Mungu wako wako namna gani? Teremka.
Ikashuka sura hii
Ikashuka sura hii sasa hapo hapo ya kumtakasa Mwenyezi Mungu
ya kumtakasa Mwenyezi Mungu na kila namna ya shirki.
na kila namna ya shirki, yani ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Yani walipokuja wakimuuliza, mtume anateremshiwa hii, anawawekea.
Wahi inashuka.
Yani mtume sasa, ndio nikakwambia huyo Muislamu kidogo hakuelewa, labda yeye kapiga tu story na yeye alisikia story na ndio hakukupa aya. Sisi tunapendanga aya inasomwa inaonekana namna inavyosema, kwa sababu mambo ya dini sio kutafuta umaarufu au kutafuta ushindi.
Elewa?
Katika mambo ya dini sio ushindi, mambo ya dini ni kumwelewesha mwenzako, sio ushindi. Na ndio unaona hapa hatujaisema ati leo tumeshinda. Hapana, hatuji hapa kushindana. Kama ni kushindana, tungeenda hapa grao, tuweke mpira pande ile na wengine pande hii, tushindane, mwingine afunge bao tatu, mwingine ni hapa.
Bwana. Kila pale
Ni kuelimishana. Mambo ya Mungu hakuna ushindani, ni kuelimishana.
Hili ni la tatu, lakini sijui kama ni la kijinga kama zile zenye zimekatazwa.
hakuna shida, wewe uliza.
Wewe uliza ya dini.
Wewe uliza.
Waislamu naona mnang'ang'ana na Biblia sana, na kwa hizi dini tukiangalia Buddhism hamna vitabu vyao hamsomi. Mkiangalia hii ya Judaism huwa hamsomi. Mkiangalia hii ya Freemason guide zao hamsomi. So kwa nini mko na haja sana na Biblia na Quran peke yake na hizo zingine hamsomi?
Tunasoma Biblia na Qur'an peke yake. Oh.
Asante sana, kwa sababu hata wewe wakati ulipokuja hapa hujanitolea hiyo ya Freemason wala hujanitolea hiyo ya Budha, umenitolea Biblia ukasema isomwe hii Biblia na hii.
Mason wala hiyo Biblia. Na hapa hakuna haja.
Hata wale wamekuja hapa wote wameniambia soma Zaburi, hawajaniambia soma ya Budha. Sasa tungepata huyo wa Budha naye tungemtengeneza polepole.
Sababu gitaa niko naye kwa nyumba.
Wenda umlete wa Budha, tuko nayo, wala usiwe na wasiwasi.
Gitaa niko naye kwa nyumba.
We kama wa Budha, hata Freemason ukimpata we mlete hapa maadamu.
Lete tu.
Na ndio nasikianga nakuuliza we Mkristo au Muislamu au we dini gani, ndio nikupate vizuri, nijue namna nitakavyokuanza. So tunakubebea Biblia wewe, kwa sababu tunajua wanaopatikana hapa wengi wa Kristo.
Kristo.
Tungejua ni Wabudha tungelete hiyo yao. So wewe usiwe na wasiwasi. Wewe ukipata mabudha walete hapa. Wewe usiwe na wasiwasi.
Umeelewa?
Sawa sawa.
So karibu sana.
Haya, swali lingine bana.
Karibu.
Jatelo amalizi swali bana.
Kuna mwingine pia kwa hapo.
Amemaliza. Ndio nataka nasikia naye labda amejitayarisha kusilimu na nafasi iko tu.
Haya, mkuja kuzungumza.
Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Alan.
Ala, na asante sana. Wekelea swali tu. Muislamu Kristo?
Mkristo.
Si unaona hata huyu ni Mkristo, sio Budha. So Wabudha hatujawapata. Kuna Budha, kama kuna Budha akuje na kitabu chake hapa. Tutengeneze yeye pole pole. Haya, wekelea swali tulisikie.
Kuna
Oh, tayari ka kitabu umebeba leo. Oh.
ni kitu tu uliongea na nikaandika hapa jana.
Oh, hakuna tatizo. Hebu kagua vizuri na utuwekee vizuri, usiwe na wasiwasi.
Jana ulituambia ya kwamba Mungu anaweza ongea vile anavyotaka, si ndio?
Ya, nilisema Mungu anaongea kwa plural, Mungu anaongea kwa singular, Mungu anaongea anavyotaka. Huwezi mwekea Mungu limitation kwa sababu mbingu na ardhi ni za Mwenyezi Mungu. So sijui una tatizo gani? Ndio nikamsomea 15:9, Mungu anatumia wingi, anatumia wingi.
Okay, hebu nisomee Mathayo 7, Mathayo 17:5.
Hatumii umoja. So Mathayo 17:5.
Mathayo 17 aya ya 5 inasema, Mathayo 17 aya ya 5, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye.
Sasa naomba uniambie hiyo sauti ilikuwa ya nani?
Wenye kuandika Biblia hawakusema ni ya nani. Mimi nitaongeza nini? Wenye kuandika walisahau ni ya nani, hawakuweka.
Sauti ikasema huyu ni mwanangu. Nani alikuwa mwingine mwana wa Yesu?
Sina habari kwa sababu walikuwa ni wengi wako pale. Ukianza juu utambua walikuwa watu wengi. So sijui sauti ni ya nani kwa sababu Biblia haijasema sauti ya Mungu ikasema huu ni mwana, haijasema hivyo. Imesema sauti kutoka kwa wingu. Sasa wewe na mimi tusiijazie. Sasa wewe unaniuliza wakati waandishi wa Biblia walisahau kuweka ni nani? Mimi nitaongeza kwa nini?
Okay, sasa kama ni Mungu, na mimi nikikwambia ni Mungu,
Sasa wewe ukiniambia ni Mungu, ndio tunakuja kwa mjadala, nipe ushahidi ni Mungu ameongea kutoka kwa wingu.
Utatoa evidence, ushahidi ni ya Mungu.
Short and clear, tukipata tunaridhika. Mbona ni kufundishana? Nipatie hii sauti iliyotoka kwa wingu ni ya Mungu
ndio maana nikakuuliza jana, ulisema ya kwamba Mungu anaweza ongea vile anavyotaka.
kabisa. Mungu.
Ndio nataka uniambie hiyo sauti ilikuwa ya nani?
Hii sauti sijui ni ya nani. Mimi sijui. Kwa sababu hata Biblia haijasema ni ya nani. So mimi sijui.
Okay. Kama hujui hata mimi sijui.
Hata wewe hujui.
Oh.
Hata Yesu anasema 5:37 kitabu hicho hicho cha Yohana.
Hata Yesu anasema 5:37.
Kumbe hata wewe mwenyewe hujui, hata mimi sijui.
Ndio maana nikakuuliza
Unajua sio lazima nijaze kitu hakuna. Na ndio ukaniuliza na nikakujibu sijui, kwa sababu waandishi wa Biblia hawajaweka. Sasa mimi nitaongeza ya nini ili nipate faida gani?
Sasa Yesu anatuambiaje?
Sasa naye Yesu pia anasema hivi,
Bali maneno yenu.
5:37 ndio nimekuambia kitabu hicho hicho cha Yohana.
Oh, Yohana ile alikuwa Mathayo bana.
5:37.
Mathayo.
Hiyo hiyo ni mimi nimekuambia Yohana 5:37. Hiyo hiyo nikakwambia naye Yesu anatuambiaje mambo ya sauti ya Mungu. Na 7.
5:37 mambo ya Yohana inasema. Haya.
Mbona vitu vidogo hivi?
Haya.
Sikiza anasemaje?
5:37 inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Teremka. So mimi na mimi ndio unaona sikujijazia pale nikakwambia sijui.
Sauti ya Mungu haijawahi sikika na wanadamu kama sisi.
Hapo mahali umesoma amesema ya kwamba Baba aliyenipeleka. Ni baba gani aliyepeleka Yesu?
Baba gani aliyempeleka Yesu?
Si umesoma hapo?
Ndio unauliza, hiyo ndio swali umeuliza, si ndio? Asante sana. Katika Biblia 20:17 utapata baba gani aliyempeleka Yesu?
20:17.
Kitabu cha Yohana.
Yohana 20:17. Ndio hivyo hivyo, haya kweli. 20:17 inasema haya, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Kwa nini? Na ndio ukauliza ni baba gani?
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu.
Kumbe baba ni nani?
Mungu wake.
Ni Mungu. Na ndio Yesu anasema nanyi katika kusali salini hivi nani?
Baba yetu aliye mbinguni.
Baba yetu aliye mbinguni.
Oh, so babako ndio Mungu?
Hapo mahali umesoma Marko, hapo mahali umesema Marko. Hebu arudie.
Wapi? Sijasoma Marko, nimesoma 20:17 Yohana.
Hapo mwanzo hapo.
Hiyo nimesoma Yohana 5:37.
Yohana 5.
37. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Amenishuhudia
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamjawahi iona.
wakati wote, wala sura yake hamkuiona.
Wewe ukaniuliza swali, huyu baba ni nani? Nikakusomea 20:17. Yesu anasema napaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Naye ni baba yenu, naye ni Mungu
So baba katika Biblia walikusudia Mungu. So baba ni sehemu ya cheo, na ndio unaona hata hapa Kenya kuna watu wanaita mtu baba, sio kwamba amewazaa, hapana, wanasema kwa sababu ni kiongozi, ndio wanatumia ile neno baba kwa ajili ni kiongozi, sio kwa ajili amewazaa.
kiongozi.
So baba ni title inayotumika katika sehemu nyingi. So Biblia wakaitumia pale. Na ndio nikakwambia Yesu anasema 6:9 Mathayo, nanyi salini hivi, baba yetu aliye mbinguni. Lakini wewe uko na babako nyumbani.
Mungu si mzazi wa mtu. Umeelewa?
Si mzazi wa Mungu, lakini walimpa hiyo cheo.
Hebu niambie
Lakini sio ule ambaye yuko pale Vatican ambaye ndio hivyo maradhi yamemnini. Lakini unajua naye anajiita baba mtakatifu. Kwanza utakatifu ni makosa hiyo, kujipa hiyo cheo ya utakatifu.
Ni makosa. Utakatifu ni ya Mungu bwana.
Unaona, mtakatifu ni Mungu. Napata vizuri, lakini binadamu amezidi mpaka anajiita mtakatifu nini?
Binadamu awe utakatifu.
Sisi wanadamu ni watu tunayekosea hapa na pale. Oh, ni wewe unamuita.
Muislamu wa kwanza.
So kama unamuita makosa.
Kwa mnakosea, mnakosea. Kwa hivyo msikosee.
Swali la pili.
Basi.
Hebu niambie mtu wa kwanza duniani kuwa Muislamu alikuwa nani?
Mtu
Mtu wa kwanza kuwa Muislamu alikuwa nani?
Wa kwanza duniani, duniani, duniani.
Duniani. Duniani aliyekuwa wa kwanza kuwa Muislamu, Uislamu umekuja na Nabii Adam. Nabii Adam alikuwa ni Muislamu. So yeye ndio mwanadamu wa kwanza kuwa Muislamu.
Wa kwanza.
Ni Adam.
Ushahidi iko.
Ni Adam.
Yeye ndio wa kwanza kuwa Muislamu.
Ushahidi iko, sio mnacheka.
Okay, na wakati mnasema ya kwamba Jibril ndiye aliteremshia Muhammad Quran, Adam alisoma wapi Quran?
Iko. Nakupatia.
Adam hajasoma Qur'ani.
Na alikuwaje Muislamu?
Lakini
Kuwa Muislamu sio kwa ajili ya kusoma Qur'ani.
Qur'ani
Kuwa Muislamu ni kunyenyekea kwa amri za Mungu. Unajua kuna vitu mbili watu wanasahau. Kusoma Qur'ani sio ndio inakufanya kuwa Muislamu, hapana. Kuwa Muislamu ni shahada, unanyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu, sawa eh? So wale walikuwa ni Waislamu kwa sababu Adam alinyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, akamtii Mwenyezi Mungu, akawa ni Muislamu. Chochote Mungu alimwambia atekeleze, akatekeleza. Adam alikuwa ni Muislamu. Uislamu inatokana na neno kunyenyekea. Nabii Musa hajasoma Qur'ani, Nabii Musa amesoma kitabu cha Taurati na ni Muislamu.
na ni Muislamu
So nyinyi mnaambua ili mtu awe Muislamu katika hii umma ndio lazima asome sasa Qur'ani katika hii generation ambayo tuko saa hii. Kwa sababu hii generation ni generation ya Qur'ani ambayo ni kitabu cha mwisho, lakini kabla ya Qur'ani walikuwako Waislamu wengi.
Ni thibitisho gani tunaweza jua kama walikuwa Waislamu? Na sisi hatukuwa wakati zile.
2278 Qur'ani. Thibitisho ni hiyo tu, 2278 Qur'ani.
2213 ingekuwa
2278. Anauliza huko tutajuaje watu walikuwa Waislamu huko zamani?
2278 Qur'ani inasema haya,
Bwana vitu vizuri tu tuone polepole.
na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo,
Basi. Wali tuliitwa Waislamu tangu vitabu vya zamani huko, na ndio nikakwambia kuna vitabu Taurati, Zaburi na Injili, tuliitwa Waislamu katika hizo vitabu vya zamani.
vitabu vya zamani.
Sasa wewe unasema ati lazima wale wangesoma Qur'ani, lazima wangekuwa katika umati. Hapana, walikuwa ni Waislamu katika zama zao. Na Musa wakati wake anaambiaje watu 10:84?
Hai, Qur'ani 10:84 inasema.
10:84.
Naona huyu mchungaji anakuja pole pole.
Huyu tena akija hivi vizuri, mimi namuonea vizuri sana huyo.
Hakuna shida, tutamfundisha yeye, tupeleke madrasa awe muadhin kwa msikiti ya Ruben.
10:84.
10 inshallah.
Inshallah biidhnillah.
10:84 baba.
Na
Naambiwa muda inakimbia
Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli.
Enyi watu wangu. Unasikia Musa wakati wake anaambia watu wake, kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli, basi mtegemeeni Mwenyezi Mungu. Na Uislamu ni kutegemea Mwenyezi Mungu kwa chochote kile uko nacho. Na ndio unaona tunasema riziki inatoka kwa Mungu, kila kitu kinatoka kwa Mungu. Hata maradhi tukipata tunasema yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tumeelezwa vizuri sana, Uislamu ni dini ambayo ni pana. Mtume amesema maradhi mengi haya unaona watu sana yanawapata ni kwa ajili ya vyakula.
Tumbo
So angalieni sana mnachokikula. Pata vizuri eh? Na maradhi mingi asili yake chakula.
kula unajaza tumbo,
Wewe unakula mpaka unashindwa kwa kupumua.
hata kupumua unashindwa.
Kwa Biblia tunaambiwa ya kwamba manabii wote walibatizwa wao wa Musa. Ni Muhammad alibatizwa wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajabatizwa. Manake ubatizo haukuwako wakati hiyo.
Kuwepo lete wapi Yohana wa pili,
So mimi sijaona wakati Musa ati alienda akaingiza watu akawabatiza, wala Ibrahimu alibatiza watu, sijaona.
lete Implemento
Na katika sheria za Musa ubatizo ni sheria ya ngapi?
ya ngapi? Implemento lete ubatizo ni wa pili
Mimi sijui. Mimi sijui.
Hujui eh? So ubatizo haiko. Na ubatizo kwanza ilikuwa ya watu wengine ambao
ya watu wengine.
Akina nani?
akina nani? Mathayo 3:13.
Wewe vitu ziko tu tunakupatia.
Mbona vitu viko wazi hapa?
Mathayo 3:13.
Suleimani unasikia vitu eh? Suleimani mwalimu wetu namuona. 3:13. Piga maelezo yake.
3:13 mambo ya Mathayo. Haya, niko naye baba. 3:13 ufafanuzi eh?
Muonyesha fafanuzi yake.
Haya. 3:13.
Inasemaje? 3:6 3:6.
Ibada 3:6. Ibada ya kutosa mwili majini
Ibada ya kutoza mwili majini, hiyo mnaingiza mtu kwa maji chumbuli chwambara.
ni mfano wa utakaso,
Hiyo ni mfano wa utakaso. Watu wanasema ni purification.
purification, au wa kutengezwa upya,
Sikiza habari. Au wa kujitengeneza upya, anakuambia I'm born again. Sikiza habari.
ya kujitengeza upya.
3:6, endelea tu pole pole.
Kwani amenipotea tena?
3:6.
Ibada kama hiyo
Ibada kama hiyo ya kuweka watu majini na kuwatoa, yani kuwabatiza, ilijulikana
ilijulikana na kutendeka katika dini ya kipagani, katika dini za kipagani,
Sawa, tufike.
dini ya Kiyahudi.
Na ndio unaona sisi hatubatizi kwa sababu Uislamu sio dini ya upagani, lakini wapagani walikuwa wakifanya fanya huko.
Hatubatizi sababu ni upagani. Ubatizo ni upagani.
Sawa. Kuna vitabu mnaziita hadithi.
Kuna vitabu tunaita hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni matukio yaliyotukia wakati mtume yuko au mtu alipokea kwa mtume akamsikia akisema kadha wa kadha wa kadha. Naam.
Kuna kitabu kimoja nilisoma inasema hivi. Mambo ya natumaini kutawadha, ile nilikuwa nauliza juzi. Muhammad anawaambia kwamba watawadhe, anataja sehemu fulani fulani, uso nini nini, na anamalizia kusema kwamba Waislamu mnapoamka mtawadhe mapua yenu, kwa sababu shetani analala katika mapua yenu.
Asante.
Je, shetani analala katika mapua ya Waislamu?
Unaweza leta hiyo kitabu tukakisoma, au ni hadithi ulisikia pia hizo za Abu
Unaweza leta hiyo kitabu tusome.
Ni hizo vitabu tu
Nuwasi? Uko nacho?
Uko nayo, lete
niko nacho.
Asante.
kesho.
Kesho tufanye hivi, mimi sitaki kuongea mambo ambayo hatuna. Kesho na hawa ni mashahidi, tuletee hicho kitabu hapa hapa, tukisome hapa hapa kweupe, tuone. Hata hawa Wakristo wanataka kukiona, hata mimi mwenyewe sijai kiona, nataka nikione. So wewe njoo na wachana naye, wewe leta, wewe si ndio
Rafiki wenu huyu
Uje naye.
unatuletea hapa.
Mimi sijui kama mpua yangu iko na na sijui.
Mimi
Nitaangalia kama maisha hapo ndani.
goja, goja, haina shida.
Lete hiyo kitabu.
Kama niko na hiyo ya shetani kukaa kwa pua, si utaleta hiyo kitabu tukisome hapa hadharani mbele ya watu. Sasa njoo nacho kesho. Utakuja nacho?
nitakuja nacho.
Haya, inshallah. Wewe njoo nacho kesho, na Wakristo muwe mashahidi. Kesho kinaletwa kitabu, Waislamu shetani analala kwa pua yao. So hawa wakati wanafukuza kwa kanisa, na sijui kwani analalanga kwa pua ya Waislamu, anarudi kwa kanisa kila wakati.
Imesema hivyo.
Haina shida.
Ndio utakuja nayo, wewe kuja nayo kesho hapa, ukuje nayo inshallah. Tunamalizia tukisema hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Njoo nacho kesho.
Sawa.